Tu, haleluya, wokovu pweke wa Bwana, uzima wa daima, haleluya, kwake Yesu utauona. Ukimtazama tu, haleluya, wokovu pweke wa Bwana. Tazama, ishi sasa, ishi sasa kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama, ishi sasa, ishi sasa kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Yesu kwa imani na kutumaini peke yako, nisikie sasa na kunitakasa, ni wako kabisa tangu leo. Nisikie sasa na kunitakasa, ni wako kabisa tangu leo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa,
Beloved brethren,
siku ya Jumatano tena Bwana Mungu wa mwanzilishi ametukusanya tena
it's again another Wednesday. The Lord God of the founder has assembled us again.
kuja kwako kanisani.
You are coming to church.
Si bahati nasibu,
It's not by guesswork.
Mungu ndiye amekuleta.
It's God who has brought you.
Ndio maana ameondoa vikwazo vyote
That's why He has removed all the hindrances and enabled you to come safely
akakuwezesha ukaja kwa usalama mpaka uko ndani ya hekalu lake.
till right now you're in the temple.
Kile kilichoko ni kusikiliza.
What is there is to listen.
Neno limewekwa tayari.
The word has been put ready.
Ukiona tumeingia hapa kanisani, neno liko tayari la kutuokoa roho zetu na maisha yetu na miili yetu.
When you see us coming inside in church, the word is ready to save our souls and our lives and our bodies too. It's saving us when you listen to the word.
Linatuokoa unapolisikiliza, linakufaa.
It's benefiting you.
Kile kitu Mungu anataka ni sisi kusikia hilo neno na kulipokea na kulitunza vile litakavyonenwa.
What God wants is us to listen to the word and receive the word and care it as it will be spoken.
Mungu wa mwanzilishi anatupa uzima, anatupa amani, anatupa furaha kwa sababu ya neno lake.
God of the founder is giving us life, is giving us peace, and is giving us joy because of His word.
Tumelisikiliza.
We've heard it.
Ndio mimi kila wakati nikisimama hapa na kuhimiza sana, usikilize mnenaji,
That's why every time when I stand here, I urge you so much to listen to the speaker.
usikilize mnenaji kule aendako,
Listen from the speaker. Where is going?
yale anenayo, ungana na yeye,
Whatever is speaking, be together with him.
ungana na yeye ndugu yangu.
Be together with him.
Lile neno lililofanywa na ule mwanamke
The word that was made by that lady,
mpunga pepo,
that damsel, that was a soothsayer.
mtupa ramli, ile kazi yake ni kudanganya watu tu,
Her work was to lie to people, people to disagree, because she'll tell you this one is bewitching you, and that one's not good to you, and that one hates you.
watu wakosane. Maana atakwambia yule anakuroga, atakwambia yule hakufai, yule anakuchukia. Ndio kazi ya mganga yule.
That's the work of a physician.
Umeibiwa nguo zako za ndani na shangazi yako, kazi yake ni kupiganisha watu yule.
Your inner clothes have been stolen and everything from you. The work is to make people fight.
Lakini kitu cha kushangaza,
But what's surprising thing,
Paulo na Sila walipokuwa wakitembea, yeye alishangaza watu sana.
Paul and Silas, when they were walking, she saw people so much.
Akiwasikia wanapita, ameacha kale ile kazi yake, anainua Mungu wa Paulo na Sila.
Listening to them passing by, she has already forsaken her works. She had Uplift God of Paul and Silas.
Anawaambia watu, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wawahubirio watu maneno ya wokovu.
She's telling people, these people are the servants of God who is above, and who preach to people the words of salvation.
Alafu anarudi hapo tena, anaanza kutupia watu ramli tena.
Then she goes back to soothsaying. She starts soothsaying again.
Kesho yake ndio hawa tena, anaacha kazi yake, anatoka mbio, aseme watu hawa wana majini, watu hawa wana mashetani.
The following day, they are here coming. She forsakes her cares. Then she comes out first. She said, these people, people have devils.
Anasema watu hao ni watumishi wa Mungu aliye juu, wawahubirio watu maneno ya wokovu, na kurudi kwa shetani wake.
She's saying these people are the servants of God who is most high, who preach to people the words of salvation. Then she goes back to her divination.
Paulo akasikiliza ile neno siku nyingi, roho yake ikahuzunika.
When Paul heard that word, so many days, his soul was suffering.
Ndio ule pepo akakemewa, na kwa sababu alikuwa upande wa wahubiri
That's when the demon was rebuked. And because she was on the side of the preachers, the devil was casted out that very time.
akatoka saa ile ile. Hata wale bwana zake wakaona ile faida yetu haiko tena, wakamwambia Paulo na Sila, tokeni hapa,
Even the master saw the benefit is no longer there. Then Paul and Silas go away, go to other areas too, and preach the gospel there.
endeni sehemu nyingine nayo mkahubiri injili huko. Haleluya!
Hallelujah.
Wakatoka, lakini mtu mmoja ameokoka hapa.
They left, but one has been saved here.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo sikiliza, kuwa pamoja na mnenaji, msikilize yeye, mfuate kule endako, mfuate kule endako, utatoka hapa na amani nyingine.
So listen. Be together with the speaker. Listen from him. Follow him wherever he's going. Follow him wherever he's going. You leave this place with a lot of peace.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Kwa hivyo bila kumpotezea wakati, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi.
So without wasting his time, I ask you to bow down our heads so that we give him a chance early to speak to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, katika mtumishi wako Bwana, ninakushukuru Mwokozi mwema kwa ibada njema ambayo Bwana umeitayarisha jioni ya leo. Baba, ni asante kwa kujalia Bwana ujumbe maalumu ambao umeuweka tayari Bwana kwa ajili ya roho zetu. Baba, naifungua ibada hii mikononi mwako nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo, neno linakuja pale pale.
So become wherever you are. The word is coming right there.
Yeye anapoanza kuongea, neno linatembea, linaenda kwa yule, linaenda kwa yule.
When he starts speaking, the word is visiting. He's walking to that one there and visiting that one too.
Chukua kilicho chako,
Take what belongs to you.
usio mhubiri wa watu wengine.
Don't be a preacher to other people.
Ukisikia hilo neno
When you listen to the word,
unasema kwanza, mtu fulani angekuwa hapa leo angeokoka huyo.
you say, in fact, so and so could be here today. No, he could be saved.
Haya, sasa unahubiria watu wengine, yale yako utahubiriwa na nani?
So you're preaching to other people. Who will preach to you what belongs to you?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama fulani angekuwako leo huyo angeokoka.
If so and so could be here today, he could be saved.
Tafuta kuokoka wewe mwenyewe, wacha maneno ya watu wengine.
Seek your own salvation. Forsake about other people's affairs.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu Pastor Rimba, uje unene nasi.
Welcome, Pastor Rimba. Come and talk to us.
Haya ni masaa yako, una uhuru nayo, unene vile Mungu anakujalia, vile Mungu anakuwezesha.
These are your hours. You have the freedom with it. Speak as God will enable you. The word God is strengthening you.
Tuambie kila neno Mungu anataka tusikie.
Tell us every word that God wants us to hear.
Karibu Pastor, karibu sana, karibu sana.
Welcome, Pastor. Welcome so much. Welcome.
Na wasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu. Jioni njema, Mungu wetu wa mwanzilishi ametuleta pamoja.
It's a good evening that our God of the Founder Mother has brought us together.
Amekulinda, amenilinda
He has secured us
kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
by the prayers of his servant Emmanuel K. Mzungu.
Tumeona jioni njema ya leo.
We've seen a good evening of the day.
Tumeokolewa na kila kizuizi
We've made to escape from all the hindrances
ambacho kingetuzuia tusiwe hapa,
that could stop us from being here.
lakini Mungu wetu aliye mwaminifu alisema msiache kukusanyika pamoja,
But our God, who is so faithful, said we should not forsake assembling together,
ili mmoja asifanywe mzito na shetani.
lest one is hunted away by the devil.
Ndio yeye anafanya bidii, amekulinda, amenilinda,
That is so diligent to secure us.
amekukusanya pamoja.
He assembled us together to remind each other,
Tukumbushane, kwa sababu tumeitwa kwa ajili ya mema,
because we've been called for good things.
kama Mungu anavyosema, mawazo yake kwetu ni mema,
As God says, his thoughts to us are good,
tuwe na tumaini siku za mwisho.
that we should have hope in the end days.
Shida inaweza kukupata,
The problem can Come across you, or maybe tribulation can come upon you.
au dhiki inaweza kukupata wewe. Pepo anakuambia wewe utakufa bila kupata kile na kile na kile,
The devil is telling you, you'll die before getting that and that.
utaona mema yale
You won't see those good things.
na uzuri ule utaufikia,
And that good too, you won't reach it.
wakati yeye hana mamlaka na roho yako.
When he doesn't have the authority upon your soul,
Mwenye mamlaka na roho zetu ni Mungu aliyetuumba sisi.
the one with authority upon our souls is God who created us.
Ndio maana yeye akaambiwa na Mungu, gusa popote katika mwili wa Ayubu
That's what was told by God. Touch every part of Job's body
na chochote katika kwa vile alivyo navyo,
and everything that he has, but be cautious with his soul.
lakini roho yake chunga. Yeye hakupewa mamlaka na roho zetu, lakini mwili aliambiwa gusa popote
He never had authority upon our souls. But he was told to touch every part of the body
na chochote kile alichonacho Ayubu, una uhuru wa kufanya utakavyo,
and every property that Job has to touch it.
lakini roho yake usiguse.
But be cautious with his spirit.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio alifanya kila alilofanya kwa Ayubu,
That's why he did everything to Job, but he never touched the spirit.
lakini roho hakugusa. Ayubu leo yuko juu kwa Baba.
Today, Job is in heaven to God.
Kwa hivyo sisi tukiwa hapa ni mashahidi kwamba Mungu wa missionary
So, while we are here, we bear witness that God of missionary
ni Mungu wa kuokoa.
is a saving God.
Tumemuona akifanya kazi leo kwa maombi ya mtumishi wake,
We've seen him working today by the press of his servant,
na bado anafanya kazi katikati yetu
and he's still working in our midst.
kwa waaminio.
To those who believe,
Haleluya!
hallelujah.
Ndipo katika maisha shetani huleta mambo maishani mwako mwangu,
That's why in life, the devil brings things to your life.
lengo usimkiri Yesu kuwa ni Bwana.
The idea you should not confess Jesus as the Lord.
Lakini saa yote ukikumbuka ulioyaona na ulioyasikia,
But every time when you remember whatever you saw and heard,
utakuwa na hakika kwa Mungu.
you'll be sure and certain to God.
Ndio Petro na Yohana
That's why Peter and John
wakaambiwa, nyamazeni,
were told to keep quiet.
msinene tena habari za Yesu mnayemhubiri.
Don't speak about Jesus that you're preaching to.
Wakasema, sisi angalieni ninyi, kama ni haki tunyamaze,
They said, us, you look upon yourselves. If it's right for us to keep quiet,
tulioyaona tuliyasikia tusiyanene,
whatever we saw and whatever you heard not to speak, look upon yourselves.
angalieni ninyi. Lakini sisi hatuwezi kuacha kuyanena tuliyoyasikia na tuliyoyaona.
But us, we can't forsake speaking them, whatever you heard and whatever we saw.
Mungu akiyafanya kwetu maishani na akiyafanya katikati ya ndugu zetu kwa maombi ya mtumishi wake, leo tusiyanene tena, tuyakane, tutende yasiyofaa.
God working in our lives and working in the midst of our brethren. By the press of his servant, that we should not speak them again. We reject them and do contrary.
Angalieni ninyi.
Look upon yourselves.
Wakaendelea mbele wao kunena ya Mungu,
They continued ahead preaching.
wakafukuzwa.
They were chased away.
Iliandikwa hivyo kwa nini?
Why was it written that way?
Ni kwamba hata leo shetani anafanya bidii atunyamazishe sisi,
That even today, the devil is very much hardworking to silence us,
tusilitaje tena jina la Yesu mwana wa Mungu, kwamba anaokoa, kwamba anaweza.
lest we should not proclaim the name of Jesus, the Son of God, that is saving, that is able.
Ndio ukiona maishani ameleta hali yote ngumu ile, huwa hivyo shetani anakunyamazisha.
That's why you see he has brought anything difficult to your life. That way the devil is silencing you,
Usilitaje jina la Yesu kwamba ni Bwana.
lest you proclaim Jesus
Ukiri hizi shida hii na haya mashaka haya, uyaone ni ya milele, unyamaze.
and confess these problems and these problems, that you see them eternal. You silence.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini wao wakasema, sisi tulioyaona na kuyasikia tuache kuyanena na kuyashuhudia, angalieni ninyi wenyewe.
But they said, us, whatever we saw and heard, to forsake saying them and testifying them, look upon yourselves.
Lakini sisi hatutawacha, hatuachi.
But you won't forsake. You won't forsake it.
Wakawafukuza wakaenda,
They were chased away.
wakapiga viboko, wakadhani wataacha.
So they were struck, thinking maybe they'll stop.
Wakawasikia wako Gotani wanasema Yesu ni Bwana,
Then they said, then Gotani saying, Jesus the Lord.
anaokoa, anaweza, anasamehe, anaponya.
He's serving, is able, he's forgiving and healing.
Wakasema watu hawa vile tulivyowafanya tena bado hawajaacha.
He said, whatever you did to these people, and again they have not stopped.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio ni ulimwengu wa sasa huu.
That's why the present world today, you see war on this side, all the shaking on this side, and threats there.
Mkiona vita huku na misukosuko huku na matisho kule, lengo ni wanadamu wanyamaze,
The idea is the human beings to keep quiet
wasilitaje jina la Bwana Yesu tena.
and not to proclaim the name of the Lord Jesus.
Wampigie magoti shetani,
and kneel before the devil
wamkiri yeye kwamba ni Bwana.
and confess him as the Lord.
Hawezekani.
It's not victed.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini inatupasa kusimama, maana tuliona mengi sisi kwa Mungu huyo wa missionary, Mungu wa mama mwanzilishi huyu.
But we ought to stand firm because we saw so many things in this God of missionary, God of the founder mother.
Tumeona mengi, tumeokolewa na mengi.
We've seen so many things. We've been saved from so many things.
Mbona dhiki leo ije, vita leo vije, upungufu leo uje, uache kumkiri Yesu ni Bwana, urudi kunung'unika na kulaumu kwa sababu upungufu umekuja.
Why should a problem come today? The war to come today? The deficiency to come today? You forsake confessing Jesus as the Lord. You go back murmuring and blaming because a shortage has come upon you.
Hujaona kula na kushiba siku moja?
Haven't you seen any being filled one day?
Haleluya!
Hallelujah.
Katika maisha yako hujaona mlango ukifunguka siku moja?
In your life, haven't you seen a door open for you one day?
Hujaona Mungu akifanya mema siku moja?
Haven't you seen God doing good things to you?
Mbona leo waacha kumkiri Yesu ni Bwana?
Why should you forsake him, confessing him as the Lord today?
Lakini wao wakasema sisi hatutanyamaza,
But the Spirit said, us will not be quiet
hata turudi kunung'unika na kulaumu,
till you go back to mama and blame.
hatuwezi.
We can't do that.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio shetani yuko mbioni mpaka leo.
I said the devil is in a race even today.
Tusomee
Read for us.
ni Matendo 4
Acts 4,
kuanzia 18 mpaka 20.
from 18 to 20.
Wakawaambia, nyamazeni,
They are told, keep quiet.
msilitaje tena jina la Yesu hapa.
Don't proclaim the name of Jesus here.
Wakawachapa viboko, wakawaambia tusikie tena mkilitaja jina la Bwana.
They struck them. They told them, they warned them never to listen to them again.
Wakasema sisi hatutaacha kuyanena tuliyoyaona na kuyasikia.
They said, us, we won't stop speaking whatever we heard.
Angalieni ninyi wenyewe kama mnaona ni haki, sisi tuache kuyanena.
Look upon yourself, it's right for us to be silent.
Lakini sisi hatuachi.
We won't forsake.
Tulimuona Mungu wa missionary akitubariki kwa kumtolea Mungu zaka na sadaka kamili.
We saw God of missionary blessing us through giving tithe and full alms to God.
Leo mwasema ni kupoteza.
Today you say you are losing.
Angalieni ninyi, si twaenda mbele sisi.
Look upon yourselves. We are going ahead.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni wakati wake saa hii sasa hii.
It is time now.
Hizo siku ni leo hizi.
Those are the days today.
Ukiona hali ngumu zimekuja maishani, upungufu umekaza, mvua hazinyeshi, korona huku na mambo haya huku na huku.
If you see difficulties in your life, shortages are there, the rain is no longer there, the pandemic is here.
Lengo pepo anataka tumsujudie yeye.
The idea is the devil wants us to worship him
Tuache kumkiri kwamba Yesu ni wa kuokoa.
and forsake confessing Jesus as the Savior.
Turudi kuenenda katika njia za mataifa.
We go back to the Gentile ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Mungu anatafuta watu watakaosimama kulikiri jina la Yesu kwamba yeye ni Bwana.
But God is seeking for people who will stand to confess the name of Jesus. That is the Lord.
Haijalishi kuna hali gani ngumu, haijalishi kuna hali gani ngumu, watakaosimama kumkiri Yesu ni Bwana.
It doesn't matter the condition is there. It doesn't matter any condition. Those who will stand and confess just the Lord, because we saw him saving us and healing us there and healing us there.
Maana tuliona lile akituokoa na kutuponya pale na kutuponya pale, na yeye ni yeye yule jana, leo na milele.
It's the same yesterday and today and forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili aendelee kufanya kazi nasi.
So that he may continue working in us.
Tusomee Matendo 4:18 mpaka 20.
Read for us. Acts 4:18 to 20.
Wakawaita, wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo yale, mambo tuliyoyaona na kuyasikia.
And they called them and commanded them not to speak at all, nor teach in the name of Jesus. But Peter and John answered and said unto them, whether it be right in the sight of God to hearken unto you more than unto God, judge ye. For we cannot but speak the things which we have seen and heard.
Ukisoma kuanzia 17 anasema,
When you read from verse 18, 17, it says,
lakini neno hili lisije likaenea katika watu,
but this word should not spread among people.
na tuwatishe wasiseme tena na mtu awa yeyote
Let's threaten them never to speak again through this name.
kwa jina hili, lisije hili neno likaenea kati ya watu.
Lest Should this word spread to other people?
na tuwatishe wasiseme tena
And let's threaten them not to speak again
kwa jina hili kwa mtu yoyote yule,
by this name to anyone.
wasilinene tena jina la Yesu.
They should not proclaim the name of Jesus anymore.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wakawaita wakawaamuru wasifundishe kabisa wala kushuhudia.
And they were called and commanded them not to teach at all or even testify.
Lakini Petro na Yohana wakasema, angalieni ninyi kama ni haki
But Peter and John said, look upon yourself if it's right for us to forsake speaking whatever we saw and heard.
kwetu sisi kuacha kuyanena tuliyasikia na kuyaona. Lakini sisi hatuachi tuliyoyaona.
But they don't stop it. Whatever we saw, God healing us, so many calamities,
Mungu akituponya mapigo makubwa yale kwa kufundishwa kuifahamu kweli.
through being taught to discern the truth.
Leo tuseme kutubu dhambi ni aibu,
Today you say confessing sin is a shame.
tuseme hiyo ni injili ya zamani.
You say that is the old gospel.
Yesu alisema zilisha mashariki na magharibi.
Jesus said they were done in east and west.
Haleluya.
Hallelujah.
Na tuliona kabisa sisi hapa kwa kufundishwa na missionary magonjwa yaliyokuwa yameshinda waganga na madaktari, kwa kuketi chini na kutubu laana zetu za kutukana wazazi na zinaa katika jamii na maovu mengi, tukapona maradhi ambayo yalikuwa yameshinda waganga na madaktari, tukapata uzima.
And we saw surely here, through being taught by missionary, the disease that had overcome the physicians and the doctors, through sitting down and confessing all our curses, that we abused our parents, and all the fornication in the village, and all iniquities. We were healed from iniquities that had defeated the doctors and the doctors, and we got the life.
Leo njia hii tuambiwe ni aibu.
Today this way, we are told it's shame.
Wakasema angalieni ninyi.
They said, look upon yourselves.
Haleluya.
Hallelujah.
Angalieni ninyi.
Look upon yourselves.
Lakini sisi hatuachi.
But us, we won't stop.
Sasa ni wewe mwenyewe binafsi wewe.
So it's upon yourself.
Hali ngumu zitakuja maishani mwako,
Difficulties will come to life.
hali za upungufu, hali za shida.
The states of deficiency, problems will come upon you.
Lakini je, hujaona Mungu akifanya kazi?
But haven't you seen God working?
Kufilisika kutakuja, lakini je, hujaona kuinuka katika kazi zako
Bankruptcy will come. But haven't you seen any progress in your work through serving God?
kwa kumtumikia Mungu? Haleluya.
Hallelujah.
Mbona leo unakaa chini wasema ni kweli wale watu wanasema
Why today you sit down and say, it's true whatever people are saying, that
kwamba kutoa zaka kweli ni kupoteza.
giving tithe is losing.
Hujaona kwa kutii Mungu, ukiona milango pale ikifunguka na milango pale ikifunguka?
Haven't you seen any area where you obeyed God and the doors being opened for you?
Haleluya.
Hallelujah.
Mbona leo wanyamazishwa na shida?
Why today you are silenced by a problem?
Ni shetani leo yuko.
It is the devil today.
Bidii yake katika dunia hii leo ni kunyamazisha waongofu
The diligent on earth today is to silence the saved people.
wasilikiri jina la Yesu tena,
Never to proclaim the name of Jesus again.
wawe waongofu wa kawaida,
They should be ordinary Christians.
lakini kupiga makofi wapige na kuimba waimbe na kusifu wasifu, lakini ukiwafuata wamerudi njia za kawaida.
But they should clap and sing very well and pray so much. But when you follow them, they have gone to the Gentile ways.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Truly.
Tusomee tena kuanzia hiyo 17.
Read for us again from verse 17.
Lakini neno hili ili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakawaambia, wakajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu, hukumuni ninyi wenyewe. Maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia.
But that it spread no further among the people, let us straitly threaten them that they speak henceforth to no man in this name. And they called them and commanded them not to speak at all nor teach in the name of Jesus. But Peter and John answered and said unto them, whether it be right in the sight of God to hearken unto you more than unto God, judge ye. For we cannot but speak the things which we have heard and seen.
Haleluya.
Hallelujah.
Si watu utawaona wanakuja wakwambie nyamaza,
Not people that will come and tell you, be quiet.
usihubiri tena la Mungu,
Don't preach the word of God anymore.
usishuhudie kwamba Yesu anaweza lile na anaweza lile.
Don't testify that Jesus is able to do that and that.
Ni hali zitakujia maishani,
The conditions will come to your life, very difficult conditions, bankruptcy, diseases, lacking of peace, chaos at your home.
hali ngumu, kufilisika, ni magonjwa, ni kukosa amani, ni kufarakanisha na nyumba zako. Haleluya!
Hallelujah.
Ni biashara kufilisika,
It's a business to go down.
na Mungu anakuangalia.
God is watching you.
Haleluya!
Hallelujah.
Utasemaje?
What will you say?
Utalegea kwa kazi ya Mungu?
Will you be laxed in the work of God?
Utasema mume huyu ni mume gani?
You will say, which type of husband is this?
Hali itakuja ya upungufu, hata mlala njaa.
A bankruptcy have come to you, maybe a shortage to you.
Lengo zinakufanya
The idea they are making you to see
uone Mungu aliyekuunganisha na mke huyu na mume huyu
God who joined you to this man or this wife
alikosea, ilikuwa si ubavu wangu.
made a mess. It wasn't your ribmate.
Lakini hujaona Mungu akifanya kazi, hujaona Mungu akileta mema siku moja.
But haven't you seen God working? Haven't you seen God bringing good things one day?
Na Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na milele na milele.
And Jesus same yesterday and today and forever and ever.
Sasa uendelee kumkiri hata kama shida ziko.
Now you continue confessing him. Even if the problems are there, Jesus the Lord will remove them.
Yesu ni Bwana, ataziondoa. Aliyeniokoa na lile na kuniponya na lile, hata hili nalo ataniokoa nalo.
Whoever saved me from that and healed me from that, even this one, he'll heal me from it.
Maana yeye hakuniitia mabaya, aliniitia mema.
Because he never called me for bad things. He called me for good things.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana yeye ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoa wanadamu mautini zina yeye Jehova.
Because he's a serving God. And the ways to get out a human being from death are with him, Jehovah.
Unakiri Yesu ni Bwana, ataondoa shida hii na upungufu huu sitauona tena kesho, na mashaka haya sitayaona tena kesho, maana alinitia mema.
You are confessing and proclaiming Jesus the Lord. He removed these problems. In this deficiency, I'll never see tomorrow. And all this persecution, I'll never see them tomorrow. The Lord called me for good things.
Na alikuja Bwana Yesu tuwe na uzima, tuwe nao tele.
And he came, the Lord Jesus, so that we may have life and have it abundantly.
Uendelee kukiri hivyo, uendelee kukiri hivyo.
We continue confessing that way. Continue confessing that way.
Haleluya!
Hallelujah.
Kesho utaona umevuka, maana Yesu ni Bwana.
Tomorrow you'll see you've crossed because Jesus is the Lord.
Lakini ninyi mwenyamaza haraka ninyi.
But you are keeping quiet very early.
Ukifika na magumu wanyamaza kweli, wasema hali siku hizi si kama zamani, mambo leo yamebadilika.
When you encounter difficulties, you keep quiet truly. You say the days have changed nowadays. Things have changed.
Haleluya!
Hallelujah. No.
Yamebadilika kwangu, lakini Yesu hajabadilika.
They've changed to me, but Jesus has never changed.
Yeye bado ni yule jana, leo na milele na milele na milele.
It's the same yesterday and today and forever and ever and ever.
Hajabadilika
He has not changed.
na hatabadilika.
And he'll never change.
Yeye yule jana, leo na milele na milele na milele, na hatageuka.
It's the same yesterday and today and forever and ever. And will never vary.
Bado ni wa kuokoa tu.
He's a saving Jesus the same.
Amegeuka kwako, maana wewe watoka machozi na kulia.
He has changed to you because you are weeping and crying.
Haleluya!
Hallelujah.
Na Mungu anasema zuia sauti yako usilie, wala macho yako yasitoke machozi, maana kazi yako itapata thawabu.
And God says, you stop your voice from crying or even your eyes from weeping, because your work will get a reward one day.
Hakuna kazi njema mwanadamu ifanyayo isiwe na thawabu njema.
There's nothing good that a human being does without a reward.
Kila kazi njema unayoifanya, haijalishi umechelewa mema, lakini unafanya kazi njema ya kupendeza Mungu, thawabu iko kesho.
Every good work you are doing, it doesn't matter if you delay to get good things, but you are doing a good work to please God. The reward is there tomorrow, because our God is not unjust to forget anybody's work.
Maana Mungu wetu si dhalimu, hata aisahau kazi ya mtu. Lakini anasema zuia sauti yako usilie.
But he says, stop your voice from crying.
Kulia ni kunungunika, kulia ni kulaumu, kulia ni kuchoka kule moyoni.
Crying means murmuring, is blaming. Crying means getting tired in your heart.
Mbona tangu niungame dhambi sipate kitu?
From the time I confess my sins, I've never got anything.
Wewe fuata la Mungu hili.
Just follow the word of God.
Anasema tubuni dhambi zenu.
He says, confess your sins.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini aziungamaye na kuziacha
Whoever hides his sins will never prosper, but that one confesses will get the mercy.
rehema atapata. Kule kuchelewa kupata sio kukosa.
Delaying to get something doesn't mean you've missed.
Ni umechelewa lakini utapata.
You've delayed, but you'll get.
Yesu ni wa kuokoa.
Jesus the Savior.
Tubu dhambi na kuacha.
Repent your sin and forsaking them.
Haleluya. Na Paulo anasema mahali pengine, pale ulipofika simama, kama liko lingine Bwana atafunua.
Hallelujah. And Paul says in one area, where you've reached, stand. If there's anything else, God will reveal it.
Pale ulipofika pale simama, kama liko lingine Bwana atafunua.
Where you've reached, stop there. If there's anything else, the Lord will reveal it.
Mimi nikafika mahali nimefunga makaratasi,
I reached to a point covering my house with polythene papers.
lakini nikasema Bwana hakuniita katika fedheha, aliniita aniokoe.
But I said, the Lord never called me for dismay. He called me to save me.
Mungu nisamehe.
God forgive me.
Lakini wewe kama umetaka nikae kwa makaratasi,
But if you've wanted me to live in polythene papers, and again you remove them tomorrow for you to be glorified, glorify your name.
tena kesho uyaondoe utukuzwe wewe. Tukuza jina lako, usinitukuze mimi.
Don't glorify me.
Najua mimi ni mwenye dhambi.
I know I'm a sinner.
Tukuza jina lako.
Glorify your name.
Kama kwa kulala kwa makaratasi haya jina lako litatukuzwa, litukuzwe.
If living in these polythene papers, your name will be glorified, let it be glorified.
Lakini najua wewe Mungu watukuzwa katika mema.
But I know you, God, you are glorified in good things.
Haleluya.
Hallelujah.
Naimba humo ndani imo nguvu.
I'm singing in my heart.
Imo nguvu ya ajabu.
There's a wonderful power.
Yesu ni wa kuokoa.
Jesus the Savior.
Mungu wa missionary hakuniita nife na magonjwa ya laana.
God of missionary, never called me to die from the disease of a curse.
Yatapona yote.
They'll all be healed.
Kufa kutakuja kwa wakati wake.
Death will come in due time.
Nakiri Yesu ni Bwana.
I confess Jesus to be Lord.
Kumejaa mavumbi, napiga makofi muhimu nguvu.
The house is filled with dust, but I'm clapping, clapping, there's power.
Haleluya.
Hallelujah.
Umwambie mtu karibu aende wapi?
To welcome somebody, where will he stay?
Mimi sikuwa na karibu karibu karibu, basi huyo mtu namkaribisha.
It was not easy to welcome anybody to my house.
Akae wapi?
Where will he live?
Atakuja kuokoka au atakuja kunini?
Will he come to be saved or mama?
Nimwambie karibu kwangu, basi kwangu ni wapi?
To tell him, okay, well, welcome to my place. Which place? No.
Ni mtu atafute mwenyewe, nisikie hodi wenyewe huko.
Want to look on his own and knock in my place.
Mwangalie ni nani? Ni Yohana.
Okay, look, who is he? It's John.
Haya, mwambieni karibu.
Okay, tell him to come in.
Kule moyo nasema shauri yako.
In my heart, I'm saying that's upon himself.
Kama utaokoka haya.
Whether he'll be saved, okay.
Utaanguka umekuja mwenyewe, sikukuita.
Whether he'll backslide, that's upon you've come on yourself.
Nasema huko moyoni, haya karibu.
I'm speaking that in my heart. Welcome.
Nilikuwa nimetafuta nje nijue kwako.
Okay, I wanted to come to know your place.
Karibu. Kahawa ndio hii ukunywe.
Okay, this is a coffee. Just take it.
Oh, umetafuta uje ujue kwangu, ndio wapi?
Okay, you're looking for my place. Okay, this is my place.
Maana nikwambie karibu.
Because why to welcome you?
Alafu uje uanguke.
And again, you come and backslide tomorrow.
Kuhubiri kote na makoti yote kumbe anatoka pale.
All the preaching, all the course, yet is coming from such a place.
Hayo utasema watu wengine wanalana tena wanahubiri.
You'll say, some people are cursed but preaching. No.
Mimi sikuwa na karibu karibu.
I never used to welcome people in my place.
Karibu kwangu, karibu kwangu, karibu kwangu.
Okay, welcome to my place, welcome to my place.
Nilikuwa na raia wangu wakija hata wanajua kwa kulala ni huko.
I had my own who knew where the place to come and sleep.
Raia wangu wa kutoka humu humu humu.
Those who came from the village here,
Ambao hawa nao ni standard yangu mimi.
they were also of the same category with me.
Lakini umwambie mtu wa watu muungwana, karibu kwangu, na vile ninamjua yeye mwenyewe kule anakotoka.
But to tell a gentleman, welcome to my place, and the way I know where he came from, I was defeated to do that.
Mimi nilishindwa mimi kukaribisha watu. Najua watakujengea dhambini bure.
I know they'll come and get to sin.
Na wakae ni wageni wa mchungaji, wa mtumishi.
Let them live also there.
Nikimaliza kuimba mimi ndio nimepotea kwa Mungu.
After singing, I go away.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata mtu akiniuliza kwa kwako ni wapi, namwambia kwangu ni pande hizi.
Even if one is asking me, where's your place? I tell him very far.
Oh, ni pande hizi, pande hizi.
Okay, yeah, that side.
Maana mwangalia kwanza, kuchunguza chunguza, anatafuta nini?
Because I look at this person first. What is he looking for?
Anatafuta kuokoka au aanguke.
Is he seeking for salvation or backslide?
Maana sina tamaa mimi kwamba mtu aje nione na manyonge ndio anipe kitu, sina tamaa.
Because I don't have any need. Want to come and see me with deficiency and give me some.
Sikuwa na tamaa hiyo mimi.
I never heard such a come to come to my place
Kwamba aje aone uchi wangu ndio anipe kitu, sina tamaa hiyo.
and see my nakedness. That's why he gives me something.
Huko akitumwa na Mungu hata kabla hajaona unyonge wangu.
Want to be sent by God even before seeing, that's okay.
Sikuwa na tamaa hiyo kwamba.
I never heard that last.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mungoja Bwana.
I'm waiting for the Lord.
Kwako ni wapi? Anasema ni uende hivi upite na huko.
Which is your place? Okay, you need to go that far.
Oh, pande hizi, pande hizi.
Okay, yeah, that side.
Kumbe ni hapa nyuma ya kanisa.
Yet it's just next year to the church.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakatafuta wenyewe.
They looked for the place themselves because they were sent by God.
Maana wametumwa na Mungu. Warimba ni wapi?
Where's Rimba's place?
Akapewa mtu, aenda mpeleke kwake huyu.
One guided them to my place.
Mtumishi wa Mungu Emmanuel Keka Mzungu akapiga simu, uko wapi?
The servant of God, Emmanuel K.
Akamwambia niko nyumbani.
Mzungu, said, where are you? I'm at home.
Ilikuwa ni wakati wa mkutano. Haya, kuna ndugu analetwa na ndugu huko.
There's a brother that's being brought there.
Ndugu analetwa na ndugu Lakini hajui huko, toka hapo barabarani mungoje.
Okay. But he doesn't know your place. Come out. They see you.
Nikatoka hapo kwa mzee Benjamin hapo kaangalia watu wawili wale wanakuja.
I came out, seeing two people coming.
Na huyo mmoja naye anayekuja.
And that one too that is coming.
Haya, karibuni.
Okay, welcome. Okay.
Jua shauri yenu kama mtaanguka.
That's upon you whether you backslide.
Wanasema pole ndugu, pole.
They're saying, sorry, brother.
Kumbe hapa ndio kwako, pole.
So this is a place, sorry.
Kwani mimi nataka niambiwe pole? Mimi mwenyewe niko kwetu.
Do I want to be told sorry? I'm in my place.
Kama ni mavumbini ndiko nilikozaliwa.
If it's in the dust, that's where I was born in.
Godoro sikulijua, nilijua hapa Miracle.
I never knew a mattress in our place. I knew it right here.
Tangu kuzaliwa mpaka sekondari nimelala kwa kitanda cha kamba cha kuvuta.
From the time I was born to high school,
Nilikibeba mpaka Kilifi Township.
I was sleeping on a roped bed.
Kitanda kile cha kufunga kamba ngingi na mkeka ndicho nilisomea mpaka form 4.
That one that's dropped and a mat. That's the one I used to in school to my fourth form.
So ananiambia pole, kwani mimi vinanishangaza?
One is saying sorry to me. Is it amazing me?
Kamsikiza, pole ndugu.
I listen to me, okay, sorry brother.
Basi wewe una imani kubwa wewe.
So you have a very great faith.
Huku kwingine ni kwako, huku ni kwangu mpaka kule.
So all this place is yours. Yeah, it's mine.
Kwa hivyo una nafasi ya kujenga,
So you have another place to build.
iko ya kujenga.
Okay.
Huku anapiga picha, pole ndugu, pole.
That way they are taking the photos. Sorry, brother.
Wakaingia pale kwa sitting room pale.
They go to my sitting room now.
Karibuni, hatutakaa.
Welcome. We won't sit.
Karibuni basi watakaa wapi?
Where will they sit?
Wakasimama.
They stood there.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata hawakukaa.
They didn't sit down.
Wakasema tunachukua ukumbusho, tunachukua ukumbusho.
They said, just taking these photos for remembrance.
Amen.
Amen.
Haya, wakasema sasa tunataka uchore nyumba ya rumu 5 na varanda na nini na jikoni.
Okay, they said now, we want you to structure a house, 5 rooms and a veranda.
Oh, nyumba ya rumu 5 na varanda.
Okay, a 5-roomed house.
Nasema nilichora tayari tangu 1944.
I said I structured the house right from 1944.
1944 kwani nilikuwa nimezaliwa mimi.
And I wasn't born yet.
Lakini nasema hivyo kwa sababu nilipenda kitambo.
But I'm saying that because I loved before.
Maana yake nilipenda kitambo, nilikuwa namngoja Bwana sijui atatokezea wapi.
The meaning is, I loved early. I was waiting for the Lord where he'll come from.
Akasema kumbe unayo tayari, ninayo tayari.
They said, okay, yes, I have it already.
Kisha ya hizo rumu unazosema, oh, basi haya wacha twende,
Okay, the same house that you're saying. Okay, let's go.
utapata majibu.
We'll feedback you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kule kufunga makaratasi kulikuwa kwaja lengo kuninyamazishe.
Covering my house with polythene papers was coming so that I may be quiet
Niseme tangu kutaabika kufanya kazi ya Mungu.
and say, right from the time I started working for God, go to this side, go to Uganda.
Endeni huku, endeni huku, endeni Uganda, endeni wapi. Nifika mahali nilie niseme ni kazi gani?
I reach a point and cry and say, which type of a job is this?
Nichoke, nitoke machozi moyoni, nife ganzi, niache kazi ya Mungu.
And get tired and weep and my heart to be numbed and forsake the work of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nashukuru Mungu wa mama mwanzilishi,
But I'm grateful to God of the founder mother.
sikulia machozi.
I never wept.
Haleluya.
Hallelujah.
Kweli nyota ikawaka kweli.
Truly the star lit.
Ikawaka nyota,
The star shined.
iliyokuwa imezima ikawaka.
That was dormant, it shined.
Kwa hivyo Mungu wetu anatuwazia mema.
So our God is thinking well of us.
Lakini mbona wewe unafika mahali unachoka?
But why do you get to a point and get tired?
Na Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na milele na milele na milele na milele.
And Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever.
Haleluya.
Hallelujah.
Na anasema wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
And he says, those who wait for the Lord, they'll get new strength.
Si ya zamani, nguvu mpya
Not the old strength, but the new strength that comes from the ancient God.
itokayo kwa Mungu wa zamani, lakini nguvu mpya itokayo kwa Mungu wa zamani wa Abraham, wa Isaka na Jakobo, Mungu wa missionary.
New strength that comes from the ancient God of Abraham, Isaac, and Jacob, God of missionary.
Ile nguvu ya zamani ya kufilisika, ya kufunga makaratasi itaondoka ile.
The old strength of bankruptcy and covering the house with polythene papers will go away.
Leo makaratasi vile alienda wapi?
Today, I don't know where the polythene papers went.
Amen.
Amen.
Wengine wamenyamazishwa tangu mwaka juzi, wamenyamaza si? Wamenyamazishwa kitambo.
Some from the other year are silenced because they waited.
Maana walingoja, wamenyamaza.
They are quiet now.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe ulinyamazishwa wapi?
Where were you silenced?
Wengine wamenyamazishwa, amani nyumbani hawana.
You are silenced. Some don't have peace in their homes.
Upendo ule wa ndugu na dada nyumbani hamna.
The love at home is not there.
Na si kwamba hukuona kitu,
And not that you never saw anything, but you are silenced by the devils.
lakini ulinyamazishwa na mashetani. Wewe yaonekana ulifanya haraka kufuata mtu huyu.
It's that you are in a hurry to follow this.
Mtu huyu asiye na mbele na nyuma huyu.
This one was so destitute.
Hukuona mbele siku moja.
Didn't you see anything in forward?
Hujaona ishara siku moja Mungu alifanya.
Haven't you seen any sign God working in you?
Kwa Mungu huyu wa missionary, kwa maombi ya mtumishi wake.
In this God of missionary, by the prayers of his servant, why don't you stand by that?
Mbona husimami kwa hilo? Kwamba Mungu aliyeniokoa na lile, hata hili ataniondolea, hata wema huu ataleta.
That God who saved me from that will remove this in me too. Even these good things will bring to me.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Yeremia 31:16. Ndio anasema zuia sauti yako usilie,
That's why he says, stop your voice from crying
na macho yako yasitoke machozi, maana kazi yako itapata thawabu.
and your eyes not to weep, because your work will get a reward.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna kazi yoyote nzuri uifanyayo ambayo haina thawabu.
There's no good work that you're doing that doesn't have any reward.
Lakini wengine wameacha kazi njema, walinyamazishwa na mashetani.
But some have forsaken the good work. They were silenced by the devils.
Ulifikia kwa jambo gumu
You go to something difficult,
na ugumu wa maisha,
and the difficulties in your life,
ukaacha kutumikia Mungu, ukaacha upendo wa ndugu.
then you forsook serving God. You forsook brotherly love.
Sasa uko kanisani kweli,
So you're in a church truly.
hata unatumikia Mungu, lakini ulinyamazishwa.
In fact, you're serving God, but you are silenced.
Wafanya kweli kazi ya Mungu kwa sheria tu,
You're working for God by the law, because where else should you go?
maana uende wapi? Lakini hapa moyoni umenyamazishwa.
But in your heart, you're silenced.
Huoni maisha yatakuwa mazuri tena.
You don't see your life to be better tomorrow.
Na Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
And Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever.
Bado hajabadilika na hatabadilika.
He has never changed and will never vary.
Yeye ni wa kuokoa na hatageuka kwa wasiotoa machozi, kwa wanaodumu kutenda mema,
He's a saving Jesus and will never vary to those who don't weep, to those who are permanent in doing good things, those who are permanent in loving each other, those who are permanent in esteeming others better.
kwa wanaodumu kupendana, kwa wanaodumu kuhesabiana bora. Mungu anafanya kazi na wao, maana yeye hajabadilika.
God is working with them because he has never changed.
Anasema zuia sauti yako usilie, wala macho yako yasitoke machozi, maana kazi yako itapata thawabu.
He says, stop your voice from crying and your eyes never to shed tears, because your work will get a reward.
Tusomee 31:16 Yeremia.
Jeremiah 31:16.
Bwana asema hivi, zuia sauti yako usilie, na macho yako yasitoke machozi, maana kazi yako itapata thawabu. Nao watakuja tena toka nchi ya adui, ndivyo asemavyo Bwana.
Thus saith the Lord, refrain thine voice from weeping and thine eyes from tears, for thy work shall be rewarded, saith the Lord, and they shall come again from the land of the enemy.
Amen.
Amen.
Anasema Bwana asema hivi, zuia sauti yako usilie,
The Lord said this way, stop your voice not to cry,
wala macho yako yasitoke machozi,
or your eyes to be teary.
kazi yako itapata thawabu.
Your work will get a reward.
Haleluya.
Hallelujah.
Nao watakuja tena toka nchi ya mbali ya adui,
And they'll come again from the land of enmity.
ndivyo asemavyo Bwana.
That's what the Lord says.
Tena liko tumaini kwa siku zako za mwisho.
And again, there's hope in the end days.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Truly.
Wengine wako wamejaa machozi moyoni na rohoni, kweli mimi nitapata kile kweli?
Some are there tearing in their hearts. Truly, will I get that good thing?
Wamelegea kwa kazi ya Mungu,
They're reluctant in the work of God.
anafagia kanisa na majonzi kule moyoni, anaifanya lakini anatoka machozi, tangu niifanye mimi nitapata nini?
He's sweeping the church with sorrows. He's working truly. But he's weeping since I started this.
Ndio shida zinakaza, ndio ndugu anazidi kufilisika, huko ni kulia huko.
What have I? That's why the problems are there in plenty. That's why you are so bankrupt. That's crying.
Anasema zuia sauti yako usilie,
He says, stop your voice from crying
na macho yako yasitoke machozi.
and your eyes from shedding tears.
Kazi yako njema unayoifanya itapata thawabu.
Your good work that you're doing will get a reward.
Kutoa kwako si bure, zaka zako si bure, kuwapa watu vitu vyako si bure.
Your giving is not in vain. Your tithe is not in vain. Giving people things is not in vain.
Mungu wetu si dhalimu.
Our God is not unjust.
Kutubu dhambi zako kwako si bure.
Repenting your sins is not in vain.
Mungu anasema tukisema ya kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, anaziondoa dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
God says, when we say you are not sinful, then we are lying to ourselves. But when we repent our sins, He is so faithful and righteous. He removes our sins and cleanses us from all iniquities.
Haleluya!
Hallelujah.
Usichoke kutubu, ndio njia ya utakaso hiyo.
Don't be tired of repenting. That's the way to sanctification.
Usilie machozi, mbona tangu nitubu bado njia zangu hazinyoki?
You should not weep. Why your is not straight.
Endelea, usichoke, usilie machozi.
Continue. Don't get tired. You should not cry.
Hakuna kazi njema utakayoifanya ambayo haina thawabu.
There's no good work that you'll do that doesn't have a reward.
Wengi mnalia ninyi.
Many of you are crying.
Haleluya!
Hallelujah.
Wafika mahali mnachoka.
You reach a point you get tired.
Ayubu akasema, je, kwa Mungu tupate mema
Job said, to God, should we just get good things and never get bad things?
na mabaya tusipate? Hakuthubutu kutoka machozi au kulia.
He never wept or cried, or even crying.
Haleluya!
Hallelujah.
Akaokolewa.
He was saved.
Dhiki ikamwondokea, akaregeshewa marudufu kila alichonyang'anywa na mashetani.
The tribulation was removed from him. Then doubly he was rewarded. Whatever was taken away by the devils, the children are restored back.
Watoto wakaregeshewa, kama ni ng'ombe zilikufa 100 zikawa 200.
If it's 100 animals that died, they were restored 200 of them.
Maana dhiki ilipomujia hakunyamaza kumkiri Mungu kwamba ni Bwana,
Because when the trouble came to him, he never kept quiet to proclaim Jesus the Lord.
hakunena yasiyo na maana.
He never spoke ill.
Haleluya!
Hallelujah.
Alishuhudia aliyoyaona.
He testified whatever he saw.
Kwa Mungu tupate mema na mabaya tusipate, na tuko chini ya jua hapa.
In God should we get good things and never get bad things. And we are under the sun.
Hakumtenda Mungu mabaya, wala hakuthubutu kulia kwa sauti yake.
He never committed sin against God. Neither did he cry.
Haleluya!
Hallelujah.
Aliendelea kutenda mema, aliendelea kumkiri Yesu ni Bwana.
He continued doing good things. He continued proclaiming Jesus the Lord.
Mungu akamuinua.
And God uplifted him.
Leo yuko mbele za Mungu.
Today is in the presence of God.
Ameandikwa hapa kwa nini?
Why is he written here?
Ili tujifunze kwamba mwanadamu, hata ukawa mwenye haki, hata ukatenda mema, iko siku ya dhiki itakujia, yako mabaya yatakujia, kufilisika kuko, kuumwa kuko, kukosa amani kuko, kufarakana kuko.
So that you may learn that a human being, even if you are righteous, even if you do good things, there's a day of tribulation. There are bad things that will come upon you. Bankruptcy is there. Pains are there. Lack of peace is there. Chaos are there.
Lakini anasema ni heri yule asiyenyamaza kuyanena na kuyazungumza aliyoyaona na kuyasikia.
But he says, blessed is that one who doesn't keep quiet to speak whatever he saw and heard.
Haleluya!
Hallelujah.
Na ni heri yule asiyetoka machozi na asiyelia, bali adumuye kufanya kazi njema, atapata thawabu.
And blessed is that one who doesn't weep, who doesn't cry, but who is permanent in doing good work, will get a reward tomorrow.
Haleluya!
Hallelujah.
Atapata thawabu, atapata thawabu.
Will get a reward. Will get a reward.
Maana Mungu wetu si dhalimu,
Because our God is not a respecter of persons to forget anybody's work.
hatasahau kazi ya mtu. Haleluya!
Hallelujah.
Kila neno alilosema missionary
Every word that missionary said is coming to pass.
linatimia leo. Amen.
Amen.
Yeye alipopata huu mji huu,
When he got this home here,
missionary mtumishi wa Mungu
missionary is servant of God.
alijua sheria zote.
He knew all the laws.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata pale kwake alipokuwa anajenga pale,
Even in the place where he's constructing his place, he told me, Rimba, come here.
aliniambia, Rimba, njoo hapa, shika futi kutoka huko
Take this step from the other side, from the road, and pull it, pull it.
barabarani huko, vuta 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 vuta. Alipokuwa anajenga ile nyumba ya Daniel ile, nikaishika mimi hiyo futi hiyo.
When he was constructing Daniel's house, I held the tape.
Akaniambia, Rimba njoo, nikashika futi kutoka kule barabarani pale kwake, lete mpaka hapa.
I held it from the road in his place. Bring it to this end.
Ni mita ngapi hizo?
How many meters are those?
30. Haya basi, haya ruka mita 1 2, haya chimbe msingi hapo,
Those are 30, okay. Okay, skip 2 or 3 meters. Dig a foundation here.
maana hii ni barabara.
Because this is a road.
Yeye alijua hilo.
He knew that.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Amen.
Amen.
Na lake latimia mpaka kesho.
And his word is coming to pass even tomorrow.
Sitawaambia mengi, tutawaambia kesho kutwa.
I'll not tell you much. I'll tell you other days.
Maana yeye alikuwa anaongozwa na Mungu kwa kila jambo.
Because him, he was guided by God in every issue.
Juzi tukaona mbili inahesabiwa 1 2 2 mpaka kipimo kimeletwa mpaka mlangoni pale
The other day we saw they are measuring this area here. A measurement has been brought right at the door here,
kwamba jengo hili niliende.
that this construction needs to be broken down.
Yaani huyo missionary mtu wa Mungu hakutumwa na Mungu.
So missionary, wasn't he sent by God?
Haya tungoje.
Okay, let's wait.
Lakini leo biko nimerudi pale pale kwa missionary.
But today, the boundary has gone very far.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Imerudi pale pale alipoorder missionary.
It has gone back where missionary pointed.
Hata hapa napo hapa.
Even this area too.
Aliniambia, Rimba, shika futi.
He told me, Rimba, take a tape.
Ukuta huu mdogo huu ulio pale mbele ya huu mdogo huu.
This is all outside here. This is outside.
Mimi ndimi nilishika futi.
I'm the one who held the tape.
Marehemu Lazaro akiwa fundi.
And the late Lazarus was an artisan.
Tukaishika kutoka huko mpaka akakita hapo.
I held it from the other side till he pointed an area.
Akasema jengeni ukuta.
Then he said, construct a wall here.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukaona plus plus juzi juzi ile zikaja mpaka huko.
So the other day, they came and measured to this door here.
Lakini maombi alionayo mtumishi wa Mungu Emmanuel Kia Mzungu, Mungu atuokoe na kila lisilofaa.
The prayer that the servant of God has, God to save us from all that's not worthy.
Tunashukuru Mungu kwa huruma na rehema.
We are grateful to God for the mercy.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wakubwa wetu wameona hapana,
Our bosses have seen not good.
nyumba ya Mungu haiwezi guswa.
The house of God can't be touched.
Haleluya.
Hallelujah.
Bikoni imerudi pale pale
The beacon has gone back to the first
pa baba mwanzilishi.
where the founder pointed.
Hao nao wamepewa hofu ya Mungu, na Mungu awabariki sana, tena awazidishie sana kwa kuheshimu nyumba ya Mungu.
They've been given the fear of God, and may God bless them so much, and again increasing them for honoring the house of God.
Haleluya. Na Mungu yale madaraka wanayoyataka watayapata tu, maadamu wameheshimu Mungu, Mungu naye ataonekana maishani mwao.
And the ranks they want, they'll get them. Provided they have obeyed God, God will also manifest himself in their lives.
Tulipoona bikoni sisi hatukulia, tulisema
When you saw that beacon, we never cried.
Mungu wewe kama uliona tujenge hivi tena tutie nyundo ni sawa.
God, if you wanted the house to be broken, that's okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo wamekuja hata wakatembea humu.
Today they've come and visited this area. No.
Tunarudi pale pale.
We are going back to the first point.
Amen.
Amen.
Akasema tutakuja Jumapili.
They said we should look for a place.
Jumapili tutakuja.
On Sunday will come.
Kumbe kuna mahali kama hapa.
So there's such a good place like this one here.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo usione kudhikika
So don't see problems and being burdened and give up.
na kuzongwa ukakata tamaa. Anasemaje? Tusomee.
What does he say?
Zuia sauti yako usilie,
Stop your voice from crying
wala sauti yako, macho yako yasitoke machozi.
or your eyes from shedding tears.
Tusomee.
Bwana asema hivi, zuia sauti yako usilie, na macho yako yasitoke machozi, maana kazi yako itapata thawabu, nao watakuja tena toka nchi ya adui, ndivyo asemavyo Bwana. Tena liko tumaini kwa siku zako za mwisho, asema Bwana, na watoto wako watarejea hata mpaka wao wenyewe.
Thus saith the Lord, refrain thy voice from weeping and thine eyes from tears. For thy work shall be rewarded, saith the Lord, and they shall come again from the land of the enemy. And there is hope in thine end, saith the Lord, that thy children shall come again to their own border.
Amen.
Amen.
Wengi mnamtenda Mungu dhambi kwa kunena mengi mioyoni mwenu, maana umechelewa mema.
Many of you are committing sin against God and speaking so much in your heart because you've delayed to get good things.
Unajitakia maneno ambayo Mungu hajataka uwe nayo, madaraka ambayo Mungu hajapanga uwe nayo.
You wish yourself things that God has not wanted you to, the ranks that God has not planned for you.
Unaumia roho.
You are suffering in your heart.
Mtu kama mimi nilale hapa, mtu kama mimi nile hivi,
Such a person like me to sleep in such a place. Such a person like me to eat this way.
mbona unalia?
Why are you crying?
Haleluya.
Hallelujah. He says,
Anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, yeye mwenyewe awekweze kwa wakati wake.
humble yourself under the mighty hand of God, himself to exalt you in due time.
Mungu akitaka ukae pale utakaa.
If God wants you to sleep in such an area, that's okay.
Kama Mungu amepanga kampuni ile uwe manager utakaa tu.
If God has planned you to be a manager in that company, you'll be.
Mbona watoka machozi?
Why are you crying?
Mbona walia?
Why are you weeping?
Haleluya.
Hallelujah.
Mbona watoka machozi walia?
Why are you shedding tears and crying?
Ndio utaona hufiki,
That's why you see you don't reach.
maana wamtenda Mungu kwa kutoka machozi moyoni.
Because you're committing sin to God through weeping in your heart.
Watembea wasikii, wasikia, hupewi haki unayostahili, na hujui Mungu amekuwazia nini.
You're walking feeling, you're not given your right. And you don't know what God is planning for you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kubali udhaifu,
Accept the weakness.
kubali manyonge, kama mtumishi wa Mungu anavyotufundisha.
Accept feebleness. As the servant of God is teaching,
Nyenyekea mbele yake.
humble yourself before him.
Wewe tafuta la Mungu ni lipi, tenda hilo.
Just seek the word of God and do it.
Ametaka uwe ule majani kula,
He has wanted you to eat greens, go ahead eating them.
kesho atakuweka pale pazuri,
Tomorrow he'll put you in a high place.
lakini unajitakia na Mungu hajataka, utamtenda Mungu dhambi.
But you're wishing for yourself, and God has not wanted, you'll commit sin to God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio anasema zuia sauti yako usilie, wala macho yako asitoke machozi,
That's why he says, stop your voice from crying or your eyes from getting teary.
kazi yako itapata thawabu.
Your work will get a reward.
Lakini aliaye na kutoka machozi ataharibu kazi.
But whoever cries and weeping will spoil the work.
Utaona watumikia Mungu huku wanung'unika,
You'll see you're serving God while murmuring and blaming.
huku walaumu, huko ndio kulia huko.
That's what it means to cry.
Utaona upate thawabu njema.
You see, you don't get a good reward.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini ukimwachia Mungu akukweze yeye kwa yale mema aliyokuahidia, utakwaza mtu.
But should you give it to God to uplift you in good things that he promised you, you won't offend anyone.
Mimi nikamuomba Mungu wa missionary huyu,
I pray to God of missionary here.
Mungu uliyetumia mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu,
God who used your servant Emmanuel K. Mzungu,
kwamba tutaona maneno tutoke machozi.
that will see things till we weep.
Mimi umeniinua, umeniweka mahali pa heshima, lakini mama yangu pale alalapo, mama yangu pale anapolala, haleluya, ni mahali pa nyonge.
You've lifted me up. You put me in an honorable place. But my mother, wherever she's sleeping, my mother where she's sleeping, hallelujah, is a very poor place.
Mwambia Bwana nakushukuru uliyesikia mtumishi wako hata ukanipa kutoka kwa makaratasi
I tell the Lord, I'm grateful who had your servant till you took me out of the polythene papers
ukaniweka mahali pazuri.
and put me in a good place.
Naomba hata mama yule, Mungu ukipenda, angalau alale mahali pazuri.
I pray, my mother too, God, if you wish, at least to sleep in a good place.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akasema napenda, wasema nikipenda.
God said, if I love, okay.
Mtu mmoja alienda kwa Bwana Yesu, ombi la kurudi chini, ombi la kunyenyekea la kurudi chini.
One went to the Lord Jesus, a prayer to be humble, and said, if you will,
Akamwambia ukitaka takasa, nitakase, takasie mwanangu, ukipenda.
cleanse my son, if you will.
Ukipenda nitakase, ukipenda niokoe.
If you will, sanctify him.
Akasema nikipenda.
If you will, save me.
Mimi nilipenda kitambo, ndio maana nilikuja chini ya jua ili utakasike.
I loved and will long time ago. As I came under the sun, so that you may be cleansed.
Lakini wewe wasema mimi, mtu kama mimi, waona ni haki yako.
But you say, such a person like me, you feel it's your right.
Lakini yeye anasema ukitaka nitakase, maana amerudi chini.
But he says, if you will, sanctify me. Because he has humbled himself.
Akaambiwa nataka.
He was said, I will.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaona nyota huu mwezi uliopita huu.
I saw a star the other month.
Nikapigiwa simu kutoka pande hizo.
I was called from very far.
Akasema uko wapi? Namwambia niko huku.
Where are you? I said, I'm here.
Mama tulipesana kitambo, hata nimemsahau mimi.
Okay, it's long since we met each other.
Hilo jina nikakumbuka.
But I remember the name.
Akasema nataka nikuletee mafuta
He said, I want to bring you some oil,
ya pikipiki yako ukienda huku na huku na huku utie mafuta.
the fuel for your motorbike when you move around.
Oh.
Okay?
Basi mimi nikafikiria ni 2000, 3000, 4000.
I thought maybe it's 2,000 or 3,000.
Akanipatia, akamwambia nipe namba yako.
She said, give me your contacts.
Namba yangu ya nikupe wewe.
I give him my contacts, okay?
Nikampa mimi.
I gave her.
Kakaa karibu wiki mbili tatu, anasema ngoje tu.
I waited for 2 or 3 weeks. She said, wait.
Ngoje tu.
Just wait.
Mimi najua ni 1000 2 mafuta, mafuta.
I knew it's 1,000 or 2,000 for the fuel.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema haya nimefanya.
She said, now I've done it.
Angalia kwa namba yako hii.
Look at your phone.
Nilipoangalia
When I look at the notification,
hata nilinyamaza, sikumwambia mtu.
I kept quiet. I never shared to anyone.
Nilipoangalia nikaangalia tena nikafunga jicho moja.
When I look at the message, then I close my eye.
Ndio hivyo nikafunga hili nalo.
Is that the case truly?
Kaka hata mama sikumwambia.
I never told my wife too.
Baada ya wiki nikaangalia tena kwa namba hii.
After a week, I look at the message again.
Nafikiria vitapotea, viko hapo, hiyo namba iko hapo tu.
The number is still there.
Kafaa karibu wiki mbili tatu nne naangalia tena iko hapo.
Yes, instead of 3 or 4 weeks,
Nikasema hii ni kweli.
I said this is true.
Amen.
Amen.
Sauti ikaja, si mafuta ya utembee huko na huko na huko.
A voice came. It's not the fuel for your motorbike.
Kwani pikipiki na mafuta mengi?
Does the motorbike cost much fuel?
Si wewe uliomba mama apate rumu moja ya mbili angalau.
You prayed one day, at least your mother to get 1 or 2 rooms.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikiangalia humo ndani mnatoka matofali hata 4,000, mna simiti humo ndani.
When I look at the cash, I could buy 4,000 blocks, there's cement there.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata saa hii bado lintel hivi tunaenda kubonga.
Even right now, they are finishing up the wall.
Mama lale ndani.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtumishi ameshaomba tuone makubwa na makubwa, lakini mbona mnalia?
The servant of God has already prayed. We see mighty things and mighty things. But why do you cry?
Anasema zuia sauti yako usilie na macho yako usitoke machozi.
He says you stop your voice from crying and your eyes never to be teary.
Kazi yako unayoifanya wewe, kazi yako unayoifanya wewe ya kumtolea Mungu zaka na dhabihu na sadaka
Your work that you are doing today, the work you are doing now of giving God tithe and alms and offerings without tearing, that's as a reward.
bila kutoka machozi, hiyo ina thawabu. Haleluya.
Hallelujah.
Dada mmoja akasikia juzi, kuna dada aliketi pale akaona mbao hapa imeharibika hii.
One lady heard a voice. There's a lady that was sitting on this side. She saw a wood here being eaten up.
Yeye naye jana akasema, mimi nami kitu hicho
She also said yesterday, that's something for me
kisaidie huyo dada.
to help her sister.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ndio kazi ya Mungu hiyo, mieleka, mashindano
That is the work of God, wrestling and competing
bila kutoka machozi.
without tearing.
Thawabu iko tutaipata kwa kazi njema tunayoifanya.
The reward is there for your work.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen. In
Hata mama ameanza kuchangamka, anasema,
fact, my mother is very cheerful now.
jiwe lenyewe tena mashini kati
In fact, blocks that are cut by machine in Pingilikani.
huko Pingilikani. Kwani mnafikiria kuna milima?
Do you think there are hills there?
Tulienda na Eric juzi, akasema basi hilo jina hata halifanani na huku.
I went with Eric the other day. He said, that name doesn't even resemble the place.
Huko kuzuri, tambarare, minazi, mikorosho ilikufa, lakini kuko hewa nzuri.
The land is very plain.
Ukienda huko hutaki urudi.
When you go to that place, it's so beautiful.
Tukienda na wewe utakuacha huko.
When you go there, you'll decide to live in that place.
Nafikiri kunaitwa Pingilikani maana kuna milima mingi iko, lakini si ile ya kuangusha watu.
Do you think it's called Pingilikani because of the hills?
Lakini waliita hivyo wao.
But they call the place that name.
Zuia sauti yako usilie, wala macho yako yasitoke machozi,
Stop your voice from crying or your eyes from being teary, because your work will get a reward.
maana kazi yako itapata thawabu. Haleluya.
Hallelujah.
Mbona ninyi mwalia?
Why are you crying?
Wasema mambo yamebadilika, si kama yale ya mwaka juzi.
You say things have changed. They are no longer the same like the other year.
Wewe ndio umebadilika, unalia kule moyoni.
You are the one who has changed and crying now.
Lakini Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
But Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever and ever.
Ni yule yule ainuaye wanyonge kutoka mavumbini na anawaketisha pamoja na wakuu.
It's the same who uplift the weak from the dunghill and make them sit together with the bosses.
Hata wewe atakuinua.
Even you too will uplift you.
Maana mtumishi wa Mungu Emmanuel Mzungu ameshaomba kitambo.
Because the servant of God, Emmanuel Mzungu, has already prayed.
Hata kama walala nyumba kama imeamka imelala hivi,
Even if you're sleeping in a house that is almost falling,
mwamini Mungu wa missionary aliyekuita wokovuni.
believe in God of missionary who called you to salvation.
Usione aibu nyumba imelala hivyo.
Don't be ashamed because your house is bending.
Mwambie Mungu, tukuza jina lako.
Tell God, glorify your name.
Ikiwa kwa kulala hivi utatukuzwa, jina lako litukuzwe.
If your name will be glorified in such a house, okay.
Usilie, zuia sauti yako isitoke machozi.
Don't cry. Stop your voice. And never be teary.
Haleluya. Na macho yako yasitoke machozi na sauti yako usilie.
Hallelujah. And your eyes never to be teary. And you should not cry.
Anasema kazi yako itapata thawabu.
He says your work will get a reward.
Haleluya.
Hallelujah.
Itapata thawabu.
Will get a reward.
Maana yeye anatuwazia mema, tuwe na tumaini siku za mwisho.
Because he's thinking well of us, that we have hope in the end days.
Wewe sikiza maneno ya Yesu na kuyafanya.
Just listen to the word of Jesus and doing them.
Anasema yeye ayasikie maneno yangu na kuyafanya atakuwa kama mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake katika mwamba.
He says, him who hears my words and doing them will be one who is wise, who has built his house upon a rock.
Gharika ilikuja, mawimbi yakaja, upepo mkali ukaja, lakini hati itingishike?
But the floods came, the winds blew, and very dry farm came. But for the house to shake, it never shook.
Haikutingishika. Haleluya.
Hallelujah. He says, him who hears my words and doing them.
Anasema yeye ayasikie maneno yangu na kuyafanya. Ujaliwe tu kusikia maneno ya Yesu na kuyafanya, huku ulii machozi, hata upungufu ukaja, hata shida ikaja.
Be unable to hear the word of Jesus and doing them. You don't cry at the same time. Even if shortages come, even if a problem comes,
Unajua duniani Mungu alisema, Yesu alisema dhiki iko, lakini jipeni moyo, mtaushinda ulimwengu.
you know, on earth God said, Jesus said, tribulation is there, but encourage yourself, I have overcome the world.
Unaendelea kufanya kazi ya Mungu, kufanya maneno ya Mungu.
You continue serving God, doing the words of God.
Maana yake kuwa na matendo mema.
The meaning is having good deeds.
Haleluya.
Hallelujah.
Thawabu iko.
The reward is there.
Tusomee Mathayo
Read for us the book of Matthew.
Mathayo 21:24. Mathayo 7:24.
Matthew 7:24.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe wafika mahali unalia,
You reach a point and start crying.
waacha kufanya maneno ya Mungu,
You forsake doing what's godly.
waacha kutii Mungu anavyokuagiza.
You forsake obeying the way God is commanding you.
Na yeye anasema ayasikiaye maneno yangu na kuyafanya, huku halii wala hatoi machozi,
And he says, whoever hears my words and doing them without crying or shedding tears,
huyo atakuwa msingi mwamba, nyumba iliyojengwa juu ya mwamba.
this one will be a rock. A house that will be built upon a rock.
Hata kufilisika kukaja, kesho utamkuta ameinuka.
If any bankruptcy comes, tomorrow you see him going up and prospering.
Hata shida ikaja, kesho utamkuta amesimama.
If any problem comes, tomorrow you see him standing.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Mathayo 7:24.
Read for us. Matthew 7:24.
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa.
Therefore, whosoever heareth these sayings of mine and doeth them, I will liken him unto a wise man which built his house upon a rock. And the rain descended, and the floods came, and the winds blew and beat upon the house, and it fell not, for it was founded upon a rock. And everyone that heareth these sayings of mine and doeth them not shall be likened unto a foolish man which built his house upon the sand. And the rain descended, and the floods came, and the winds blew, and beat upon that house, and it fell. And great was the fall of it.
Amen.
Amen.
Yeye asikiaye maneno yangu na kuyafanya, huyo
Him who hears my words and doing them, that one,
hakuna kitu kitakuja kimtingisha.
there's nothing that will shake him.
Anafananishwa na mtu mwenye akili
It's likened with one with the understanding who has built his house upon a rock.
aliyejenga jumba yake juu ya mwamba. Haleluya.
Hallelujah.
Maana ni Mkristo, hata dhiki ikaja ndani ya moyo wake halii wala macho yake hatoki machozi, hajuti, hakati tamaa.
This is a Christian. Even if a problem comes in his heart, he doesn't cry. Or even his eyes never teary. He doesn't regret. He doesn't despair.
Yeye anatafuta la Mungu ni lipi?
He's permanently seeking the word of God.
Mungu anasema penda ndugu, samehe, achilia.
God says, love brethren, forgive and pardon.
Bidii yake yeye ni kutafuta la Mungu ni lipi.
The diligence is to seek the word of God.
Anasamehe, samehe na utasamehewa.
He said, forgive and you shall be forgiven.
Anajitahidi kupenda watu, kutafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote,
He's so diligent to love people and seeking diligent to have peace with all men, loving his own
kupenda wa nyumbani mwake, kutii wa nyumbani mwake, kuheshimu wazazi,
and obeying his own and obeying the parents
kutoa zaka na sadaka kamili.
and giving full tithe and alms.
Haleluya.
Hallelujah.
Anatafuta la Mungu ni lipi na kufanya.
He's seeking the word of God and doing it.
Na kinachookoa mtu ni matendo yake, si imani yake.
And whatever saves one is the deeds or the actions, not the faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Kinachookoa mwanadamu ni matendo.
Whatever saves a human being are the actions.
Na mtu huyu asikie la Mungu na kutenda huyu,
And one who hears the word of God and doing,
Mungu ndiye atakayemuokoa huyu.
it's God who will save him.
Na anafanya hivyo moyoni halii,
And he's doing that without crying. He doesn't murmur, doesn't blame.
hanung'uniki, halaumu. Tulipokuwa tunajenga hii ghorofa hii, nguo zinaisha na misumari,
When we are constructing this story building here, our clothes were torn away by the nails.
tukafarijiana, wandugu, tujenge,
We comforted each other, brothers, let's construct.
Mungu atatuokoa.
God will save us.
Akina Mwale, akina Nyakundi na wengine wengine.
Together with Mwale, Brother Nyakundi, and so many others.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukafarijiana, nguo zaisha na misumari,
We comforted each other. The clothes were being torn away by the nails.
kasema tuvumilie, tujenge nyumba ya Mungu,
Let's persevere and construct the house for God.
Mungu atatufariji kesho.
God will comfort us tomorrow.
Tulipomaliza ghorofa hii, kila mmoja alipata ploti humu.
When we finish that story building, everyone got a plot in the village here.
Tukaitwa kule Green Estate,
Others in Green Estate.
mimi, Mwale na Pastor David Munga na Mzee Joel Rocha, tukapata maploti kule Green Estate.
Together with Pastor Munga here, the preacher Rocha here. We called for plots in real estate there.
Amen.
Amen.
Tukatolewa kwa kupangisha.
We were taken out of the rentals.
Mimi nikaja kwa missionary, nashukuru Mungu wako amenifanyia mlango wa plot kule Green Estate.
I came to missionary. I'm so grateful to God. He has made a way for me to get a plot.
Na wandugu wako huko, na wandugu wako huko, siko peke yangu baba.
And brethren are there. I'm not alone, Father.
Tuna mzee Joel Rocha
We have Elder Rocha
na Pastor David Munga na ndugu Mwale.
and Pastor David Munga and Brother Malay.
Oh, Green Estate eh.
Okay, in Green Estate, okay.
Kwa hivyo na niombee nipate miti nianze kujenga.
So pray for me, I get the poles and start constructing.
Akasema ndugu Rimba, huko ni mbali.
He said that is very far for you.
Ni mbali eh.
Okay.
Kwa hivyo ngojea Mungu.
So wait for God.
Huko ni mbali huko ndugu.
That's very far.
Jumatano usiku na watoto mpaka Green Estate.
On Wednesday, all the way with their children to that place.
Kumenyesha, utatembeaje huko?
It's raining. How will you walk to that place?
Amba wandugu wako huko.
Okay, brethren are there now.
Akasema hapana, iachie wandugu hiyo plot.
He said, no. Just leave them to stay there.
Mwenyewe nilikuwa nimepata.
I had got a plot now.
Lakini huyo asemaye Yesu hakupingwa huyo.
But this one who says not supposed to be opposed.
Amen.
Amen.
Haya, kwa sababu yako wewe nitaiacha.
Okay, because of your word, I'll forsake that plot.
Hayo nayasema kule moyoni.
I was saying that in my heart.
Sijui ilichukuliwa na nani, sijui aliongeza ni nani. Wewe baba.
I don't know who added.
Ni nani alichukua? Ni Mwale yani. Ilipata mwingine akaongeza.
Another brother took the plot.
Haya, nikapiga makofi.
So I clapped.
Kumbe hiyo nyumba nimekodisha hapo mbele hapo tunatupa takataka, kuna maji.
Yet the house I had rented in front there, there was a plot there.
Haleluya. Dada akanambia unangoja nini hapa Mariakani kutafuta plot?
Hallelujah. My wife told me, what are you waiting in Mariakani to get a plot?
Niache.
Just leave me.
Akasema sikuachi.
She said, I'm not leaving you.
We niache.
Just leave me.
Nina kwetu Chonyi mimi.
I have a place in Chonyi.
Akasema sikuachi, enda kwa yule mzee pale.
He said, I'm not leaving you. Go to that elder there.
Jioni moja akanambia wataka kujenga eh.
One evening, he said, do you want to construct here?
Akanileta mbele ya hiyo nyumba hii.
He brought me next to that door.
Hata kuna maji yanasimama.
It was swampy, in fact.
Tulikuwa tuishi na Pastor David Munga na Mzee Joel Rocha na Alphonse Muganga na Sami Garama mwenda zake huyo na wengine wengine.
We are living there with Pastor Munga, the late Pastor Sami Garama, and the rest.
Akaja akaniambia hapa hapa jenga hapa.
He told me, construct your house right here.
Wataka tafuta miti ujenge.
Look for the poles and construct.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo ukija pale kwetu hakusimami maji.
Today you come to a place that's never swampy.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukitii maneno ya mtu wa Mungu
When you obey the words of the man of God,
yafanana wanyang'anywa nyama mdomoni, lakini muangalie sana huyo asemaye huyu ni nani.
it sounds like, but look upon him, the one who is speaking, who is he?
Likatimia la missionary,
It came to pass the word of missionary.
nimepata plot hapa karibu hapa.
I got a plot very next to this church.
Hata ukifunga macho, hata nikafunga macho naenda na cross
Even if you close your eye, you just end in my place.
unaingia hapa.
Then you get to my place.
Hata watu wakianza imongovo ngovo, tunaambiana mwachelewa ibada jamani, watu wameanza kuimba, tuko mbio.
Even if people start clapping and singing, we tell each other, you are late to the service.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema yeye ayashikaye maneno yangu na kuyafanya.
That's why he said, him who upholds my words and doing them.
Twasikia mangapi sisi hapa?
We hear a lot here.
Na tumesikia mangapi kutoka kwa mtumishi wa Mungu Emmanuel K.
How much have we heard?
Mzungu? Mengi.
From the servant of God, Emmanuel K. Mzungu, so many.
Lakini je, ukiyasikia uyafanya?
But when you hear them, do you do them?
Maana watendaji wa neno ndio wanaokolewa, si wasikiaji tu.
Because the doers of the word are the ones who are saved, not the hearers.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same verse.
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo pigo lake likawa kubwa.
Therefore, whosoever heareth these sayings of mine and doeth them, I will liken him unto a wise man, which built his house upon a rock. And the rain descended, and the floods came, and the winds blew and beat upon that house, and it fell not, for it was founded upon a rock. And everyone that heareth these sayings of mine And doeth them not shall be likened unto a foolish man which built his house upon the sand. And the rain descended, and the floods came, and the winds blew, and beat upon that house, and it fell, and great was the fall of it.
Amen.
Amen.
Kuwa mtendaji wa neno,
Being a doer of the word, not just a hearing person.
si msikiaji tu. Ndio anasema mkiyasikia maneno yangu na kuyafanya,
That's why it says, when you hear my words and doing them,
utakuwa kama mtu aliyejenga nyumba juu ya mwamba.
you'll be wise as those who have built.
Hata upungufu ukaja, lakini umefanya yaliyo mapenzi ya Mungu.
Even if the deficiency comes, but you are doing the will of God.
Ulikuwa nacho kitu cha kuwa ununue chakula, lakini umetii Mungu alivyokuagiza, umetenda la Mungu.
You had something to buy food for yourself, but you've obeyed the way God has commanded you. You've done what's godly.
Hata njaa ikaja, utajisikia uko imara hapa moyoni.
Even if famine comes, you'll feel yourself to be very firm.
Utasikia umesimama, Mungu atafanya njia.
You feel to be firm because God will make a way.
Lakini wasiwasi, waona kufa njaa, waona sitafaulu, hukumu iko wapi?
But you're worried. You see yourself lying without food. You see you won't prosper. Where's the judgment?
Biblia inasema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
And the Bible says, there's no condemnation of sin upon those who are in Christ Jesus.
Wanaotenda la Bwana Yesu
Those who are doing what is of Christ,
hawaishi na wasiwasi.
they don't live with worries.
Hata dhiki ikaja, hata mabaya yakaja, utaona wako imara.
Even a problem comes, even if evil things come, we'll see them firm.
Kesho unaona wamevuka huko.
Tomorrow you see them crossing.
Maana wahukumike na nini?
What will condemn them?
Haleluya.
Hallelujah.
Maana wao ni watendaji wa neno, si waaminio tu peke yao.
Because them are the doers of the word, not just believing in the word.
Ndio anasema mahali pengine katika Yakobo 1:22
That's why he says in James 1:22,
anasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi yenu.
he says, be the doers of the word and not the hearers of the word, and lying to souls.
Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu wala si mtendaji,
Because if one is just a hearer of the word and not the doer,
huyo ni kama mtu anayejiangalia kwa kioo, akiondoka amesahau bushu lake likoje.
that's like one who is looking at himself on a mirror.
Wanaita bushu hapa kwetu Duruma, uso wake, uso wake.
The face.
Amen.
Amen.
Uso wake amesahau tayari.
He has already forgotten his face.
Anatamani angepata kioo ajiangalie tena.
He desires to look for another mirror to look upon himself.
Ndio unaona wengi wanashinda huu mashauri, Jumapili umehubiri tena ukae mpaka saa 12.
That there's so many coming for counseling here on Sundays. And again you sit till evening.
Jumapili nyingine ni hivyo hivyo.
And then the same, it's good,
Ni vizuri, lakini watu hawa si watendaji hao.
but these people are not the doers of the word.
Wana imani kweli kupata mema kwa Mungu,
They are afraid to get good things in God truly, but they're not the doers.
lakini si watendaji wa haya maneno. Haleluya.
Hallelujah.
Wanataka baraka zije, maana wametubulana za wazazi wao.
They want blessings to come because they repented their curses from their parents.
Na njia ya baraka niwe na matendo ya kutolea Mungu, zaka na dhabihu na sadaka na shukurani,
And the way to blessings, you should have the actions to offer to God. Offering thanksgiving, tithe, and alms, and constructing churches, and serving.
na kujenga makanisa na kutumika. Haleluya.
Hallelujah.
Ni wasikiaji, wana imani, lakini si watendaji wa.
They are hearers of the word, they have faith, but they are not the doers of the word.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wanafika mahali wanajaa kulia machozi,
That's what they reach to a point, they start crying
kutoka machozi
and shedding tears
na moyoni kulia, kwa sababu wamenyang'anywa kwa watendaji wa neno.
and crying their hearts because they've been denied to be the doers.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini anasema
But it says,
iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji.
be the doers of the word, but not the hearers of the word.
Haleluya. Maana mtu ambaye ni msikiaji tu ni kama mtu achukue kioo ajiangalie.
Hallelujah. Because one who is hearing the word, it's like that one who is looking at himself on a mirror.
Oh, nywele zangu zimekuwa nyeupe. Oh,
Okay, this is how my face looks like.
nitaenda kununua sijui wigi nizifunge hizi.
I'll go and buy some stuff.
Afunge jicho moja ajiangalie.
And he closes one eye and looks at himself.
Lakini akikiweka hivi, akifika hapo Mariakani, amesahau sura yangu ikoje, kwanza nafananaje kwanza.
But when he goes to Mariakani, he has already forgotten his face. How do I look like?
Haleluya.
Hallelujah.
Anatamani tena hata akienda kwa hoteli akiona kioo namuona anaangalia.
He decides to go to a hotel and look at himself on a mirror again.
Amesahau na huko nyumbani amejiangalia kwa kioo.
He has already forgotten his face.
Amen.
Hallelujah.
Sawa sawa na mtu asikie maneno ya Yesu
It's like one who hears the word of Jesus and he doesn't do them.
na hayatendi. Penda ndugu, akiondoka hapo ni mtu wa chuki.
Love, brethren, when you leave that place, it's hating.
Haleluya.
Hallelujah.
Kufikia kwa mema mtu kama huyu asikie maneno ya Mungu na hayatendi,
Reaching to good things, such a type of person who hears the word of God and doesn't do them.
akiondoka hapa amesikia kweli ya Mungu, enda samehe mke mwenzako, usiwe na vita, dada utapona, mama utapona.
When he leaves this place, he has heard the word of God. Go and forgive your co-wife. Don't have any war. You will be healed, mama.
Lakini akiondoka hapo ameitikia kweli, ana imani kweli, lakini hatendi.
But when you leave this place, he's already heard, he has faith truly, but she doesn't do.
Akiondoka hapo amelaumu tena, amechukia tena, amekosa kuhesabu mwingine bora tena.
When she leaves that place, she's blaming. She's hating again. She's never esteeming others better anymore.
Mungu hafanyi kazi na watu kama hao.
God doesn't work with such type of a people.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni heri akatae sitaki, lakini awaze, mbona nimekataa la Mungu?
Better is that one who says, I don't want, and meditate again.
Aondoke akafanya.
Then she goes ahead and doing it.
Huyo atahesabiwa haki huyo.
This one will be counted righteous.
Maana kitu Mungu atakacho ni mtendaji wa neno, si msikiaji.
Because what God wants is the doer of the word, not a hearer of the word.
Haleluya.
Hallelujah.
Na sisi kama haya yote yanayonenwa na mtumishi wa Mungu kila siku tunajaliwa kuyatia kwa matendo,
And all of us, so many words are being spoken by the servant of God every day. Are you putting them into action?
wasiwasi ungetoka wapi?
Where will the worry come from?
Haleluya.
Hallelujah.
Tungekuwa na baraka zote na mema yote kabisa.
We'll be having all blessings and all the mercy. Truly.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena alafu tuende tena hapo Yakobo 2:24, 24. Alafu tumalize na Mathayo. Leo twaiita siku ya mafundisho.
This is a day of teachings.
Yeye ayasikiaye maneno yangu na kuyafanya, huyo atakuwa kama mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
He who hears my words and doing them, that will be like one who has built his house upon the rock.
Gharika ilikuja, upepo ukaja, akafunga makaratasi, shida ikaja, lakini alisimama.
When the floods come, he covered the house with the polythene papers, but it stood firm.
Hata kufunga makaratasi kumvunje moyo,
At least covering my house with polythene papers to discourage me till he despairs.
hata akate tamaa. Haleluya!
Hallelujah.
Dhiki ikaja kwa Ayubu, basi hata akate tamaa, akasema kwa Mungu tupate mema na mabaya tusipate.
Trouble came to Job for him to give up. He said, should we get good things from God and never get bad things?
Wewe mama utakuwa kama wanawake wapumbavu wale waaminio mema peke yake na mabaya hawaamini kwamba yako duniani.
You, mama, will you be that those foolish women who only believe in good things?
Maana mke alifika mahali akata tamaa, akasema kufuru Mungu wako tufe,
Because the wife reached a point and gave up and said, blaspheme your God, we die.
tashikilia Mungu mpaka lini?
Till when will you defend God?
Shida hizi zote, watoto wako wapi?
All these problems.
Watoto, ng'ombe ziko wapi?
Where are the children? Where are the animals now?
Kondoo ziko wapi?
Where are the sheep?
Tena washikilia Mungu wako.
And again, are defending your God.
Kumbe Ayubu ni mtu imara,
Yet Job was one was firm.
maana ni mtu wa kusikia ya Mungu na kufanya.
Because he's one who has the word of God and doing it.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa ati shida imtoe kwa Mungu,
So a problem to get him out of God till he cries and sheds tears.
hata aliye machozi. Haleluya!
Hallelujah.
Atoke machozi aliye moyoni?
For him to cry and cry in his heart.
Hapana,
No.
akaregeshewa marudufu, maana huyu alikuwa ni mtendaji wa neno.
It was restored to him doubly because he was the doer of the word.
Tusomee.
Read for us.
Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa na haki kwa matendo yake, si kwa imani yake.
But be ye doers of the word and not hearers only, deceiving your own selves. James 2:24. Ye see then how that by works a man is justified, and not by faith only.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio tuko hapa sisi, maana kulikuwa na mtu asiyesikia la Mungu bali asikiapo anatenda.
That's we are here because there's one who heard the word of God and did it.
Missionary na mama mwanzilishi.
Missionary and the founder mother.
Hata uwe na ubaya namna gani, hata asikie una uovu namna gani,
Even if you are so evil, for him to hear you so evil,
lakini yeye anadumu kutenda mema.
but he was permanent in doing good things.
Oh, Rimba ananungunika,
Okay, Rimi is murmuring, okay.
Anachukua kapu la unga, mpelekeni, najua ni njaa tu hiyo.
He takes a bag of flour and take to him.
Akishiba atakuwa ndugu huyo.
When you'll be filled, you'll be a brother.
Unaona mlango hodi.
You see someone knocking your place.
Ni nini?
What is it?
Mama mwanzilishi amesema tulete hili kapu hapa.
The founder mother said, we bring this bag here. Okay.
Kesho unaona unaenda, mama nisamee kweli mimi kwa yale niliyozungumza yote.
Tomorrow go to, okay, mother, forgive me for whatever I said.
Pole. Hakuna neno.
Sorry, there's nothing wrong there.
Wewe penda Mungu utaokoka.
Just love God, you'll be saved.
Penda Mungu utaokoka tu, usikate tamaa.
Love God, you'll be saved. Don't despair.
Haleluya.
Hallelujah.
Ameshika la Mungu,
Yes, held the word of God.
ushinde ubaya kwa wema.
Overcome evil with good.
Wewe leo huko wataka Mungu afanye kazi na wewe, lakini mtu akikukosa leo, hata mwaka ujao ukimwona wasema yule na yule aliyoyafanya yule, nawe hutasamehewa dhambi zako,
Today you are there. You want God to work with you. But when one wrongs you today, even next year, when you see him, you say, that one there, and that one there. Whatever he did, you want to be forgiven your sins too.
maana wewe ni mtu wa kisasi wewe.
Because you're one who pays vengeance.
Amen.
Amen.
Ndugu alikosa mwaka jana, hata ukiona mwanawe leo ndiyo huyu, wasema wewe ni mwana wa nani?
Our brother wronged you last year. When you see his son, you say, where do you come from?
Toka.
Get out of the place.
Aliyekwambia ubishe hodi hapa kwangu ni nani?
Who told you to knock in my place?
Oh.
Okay.
Bwana Yesu akasema, mnaposimama na kusali semeni hivi: Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yafanyike duniani na mbinguni.
The Lord just said, when you stand up and pray, say this, our Heavenly Father, hallowed be thy name. Your will to be done on earth and in heaven.
Utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe watukosao.
Forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us.
Wewe usamehe wanaokukosa wewe, lakini wewe wataka usamehewe na Mungu.
You don't forgive those who trespass against you, but you want to be forgiven by God.
Haleluya!
Hallelujah.
Una kisasi na dada huyu, hata mwanawe amekuja cheza mlangoni mwake, wasema wanangu msicheze na huyu,
Your vengeance or grudge with this sister, in fact, her daughter is playing in your place. You say, my children, don't play with this one here.
maana mama yake juzi alininyima uteo.
Because his mother denied me a tray the other time.
Namwambia enda kwenu,
Okay, go away. Go to a place.
maana wataka kutoa sima wape watoto wako.
Because you want to prepare some meal and give to our children.
Si mwana wa mwenzako ni wako.
Your colleague's child is also yours.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwana wa mwenzako ni wako.
Your colleague's child is also yours.
Amebisha hodi kwako na unalisha watoto wako.
He has knocked in your place, you are feeding your children. Okay.
Ambia karibu ndizi ndio hii huku.
Tell me, welcome, this is a banana here.
Haleluya!
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Kesho utaona, kwa sababu umetimiza la Yesu, kushinda ubaya kwa wema, utaona kesho mzigo ndio huu umekuja.
Tomorrow you'll see, because you fulfill that of Jesus, overcoming evil with good, you'll see prosperity coming tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumalize na Mathayo 21:28.
Let's finish up with the book of Matthew. Matthew 21:28.
Mtu mmoja alikuwa na watoto wawili.
One had two children.
Neno imani unayo kweli, lakini Mungu anafanya kazi na watendao,
The word, the faith you have truly, but God is working with those who do,
watimizao la Mungu.
those who fulfill the word of God.
Watimizao la Mungu si wasikiaji tu.
Those who fulfill the word of God, not the hearers.
Haleluya.
Hallelujah.
Waondokao na kulifanyia kazi neno la Mungu.
Who fear and do the work of God.
Mahali hapendi anaenda kupenda.
Where he doesn't love, he goes ahead loving.
Mahali alikuwa analaumu anaenda kusamehe.
Where he's blaming, he goes ahead forgiving.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu mmoja akawa na watoto wawili.
One had two children.
Akamwendea wa kwanza akamwambia, mwanangu,
He went to the first one and told him, my son,
kafanye kazi kwa shamba la mzabibu.
go and work in the vineyard.
Akasema nitaenda.
He said, I'll go.
Baba, usiwe na wasiwasi, shamba hilo nikalime pale paka pale, mimi nitaenda.
Don't be worried, Father. To dig there and there, I'll go.
Akamwendea wa pili,
He went to the second child.
mwanangu Kamau, kafanya kazi kwa shamba la mzabibu.
My son, Kamau, go and work in the vineyard.
Akasema siendi,
I'm not going there.
jino langu hili siendi.
This is my tooth. I'm not going there. Okay.
Huendi?
You're not going.
Akasema sitaki.
He said, I don't want.
Baba huyo akaenda safari, akajua atakayeenda fanya kazi shambani ni yule mwana wa kwanza.
The father went away and traveled. He knew whoever will go and work in the farm is the first son.
Nilipomwambia aende shambani alisema nitaenda, baba usiwe na wasiwasi.
When I said go to the farm, yeah, I'll go.
Kulima tu, kupenda mume tu, kuacha ugomvi nyumbani tu, ndio hivyo pastor unavyosema hivi.
Just digging, loving the husband, forsaking evil at home. That's what it says.
Hiyo rahisi karibu na bure.
Okay, that's very cheap, almost free.
Ameitikia, amekubali, lakini akienda huko akaambiwa wewe ni mke gani?
He has responded. He has accepted. But when he goes to that place, when he's told, which type of a woman are you?
Acha.
Okay.
Amerudi yule wa kununa tena.
She's going back to mama.
Kwani uliambiwa upende utii kwa sababu umesifiwa?
Were you told to obey or love because you've been praised?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utaona watu hawafikii baraka za Mungu, maana ni wasikiaji, imani wanayo kwa Mungu wa missionary, lakini si watendaji.
That's why you see people don't reach to the blessings of God because they are the hearers. They have faith in God of missionary truly, but they are not the doers of the word.
Ndio wanafika mahali mioyoni wamejaa machozi tele na kulia mioyoni, maana hawana kazi wafanyayo njema
That's why they reach a point in their heart they are tearing and crying in their hearts because there's nothing good they are doing to be counted righteous by God.
hata wahesabiwe haki na Mungu. Na wanaohesabiwa haki kwa Mungu ni watendaji wa neno, si wasikiaji tu, si wenye imani tu.
And those who are counted righteous before God are the doers of the word, not the listeners of the word. Not those with faith only.
Uweze kutoa chako, hata tai yako umpe jirani.
You can't give your own, even your time, give to your neighbor.
Wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
Give people things and you'll be given.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo tumalize.
Read for us.
Mathayo 21:28.
Matthew 21:28.
Nafikiri ni hapo tu.
Lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili, akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda ukafanye kazi katika shamba la mizabibu. Akajibu akasema, naenda bwana. Asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile. Naye akajibu akasema, sitaki.
Endelea.
Baadaye akatubu akaenda. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Endelea.
Wakamwambia, ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amin nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanawatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu.
But what think ye? A certain man had two sons, and he came to the first son and said, Son, go work today in my vineyard. He answered and said, I will not. But afterward he repented and went. And he came to the second and said likewise. And he answered and said, I go, sir, and went not. Whether of them twain did the will of his father? They said unto him, The first. Jesus saith unto them, Verily I say unto you, that the publicans and the harlots go into the kingdom of God before you.
Amen.
Amen.
Wa kwanza akasema nitaenda baba, usiwe na wasiwasi, shamba la mizabibu
The first said, I'll go, Father, don't be worried.
nitaenda kulima.
I'll go and dig.
Wa pili akasema sitaki.
The second one said, I don't want.
Lakini baba alipoondoka huko nyuma akahukumika.
But when the father traveled, he was condemned.
Akachukua jembe na panga akaenda shambani.
He took the hoe and the panga into the farm.
Baba alipokuja kutoka safari alipitia huko shambani, akaona pori limelala.
When the father came back from the journey, he passed by the farm and saw the bush down.
Tena bado yuko huko ndani anafyeka, anapiga ngobo ngobo na misitu inaanguka wa.
And again he was still slashing and digging.
Anajua ni yule Yohana aliyesema nitaenda.
He knew it's John who said he'll go.
Anambia Yohana,
Okay, John.
anaendelea kuimba tu, anaangusha msitu wake.
He was still digging, digging in.
Yohana njoo, nimekuletea chakula ya mchana mwanangu, ubarikiwe.
John, come. I've brought you the meal of the day so that you may be blessed.
Anaona anafyeka tu, wow, maana si Yohana yeye.
Seeing him digging and sleeping. That was not John.
Yohana, amba nakuita uje mwanangu mtiifu.
John, I'm calling you, come here.
Anaendelea kuangusha msitu wao.
He was still digging and clearing the bush.
Alafu akanyamaza, anayeita ni nani huyo?
Then he kept quiet. Who's that calling?
Amba nakuita mwanangu Yohana.
I'm calling you, my son, come.
Kanaambia mimi si Yohana baba,
He said, I'm not John, Father.
mimi ni Peter.
I'm Peter.
Ah, Peter.
Peter.
Akaja, baba.
Then he came, okay.
Peter.
Peter.
Yule yule aliyesema siendi.
The one who said, I won't go.
Lakini kinachotakikana ni kazi ndio itakana ifanywe.
But what is there is the work to be done.
Si kule kuitika.
Not just responding.
Haleluya.
Hallelujah.
Baba atakalo ni kazi ifanywe.
What the Father wants is the work to be done.
Hiyo ndio haki.
That is right.
Alikataa kweli, lakini baadaye huko nyuma akafanya kazi baba alikuwa anaitaka.
He truly refused. But later he worked, the Father, then he was blessed.
Akabarikiwa. Si yule aliitikia yule.
Not that one who responded only.
Ndio wako uongofu humu, utahubiri hata ufikirie hiyo kanisa halijahubiriwa, wewe ndio wa kwanza.
That there are so many Christians will preach thinking maybe you're the first person to preach in that church.
Hata nduru watapiga mpaka waanguke huu.
Till they scream and fall down.
Lakini kesho mashauri ni wao wao tena.
But tomorrow, they are coming for the counseling, the same people.
Ni wao wao tena.
They're the same people for counseling.
Kuamini wanaamini, kusikia wanasikia, lakini kugeuka hata wafanye la Mungu, hata wasamehe, hata watoe Mungu anavyotaka, hata watii Mungu anavyotaka.
They believe truly and they hear the word, but changing to do what's godly and forgive and even give as God wants and even obey as God commands them.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu anafanya kazi na watendaji, si wasikiaji wale wa.
And God works with those who do the word, not the hearers of the word.
Huyu mwana akabarikiwa huyu.
This son was blessed.
Haleluya.
Hallelujah.
Akabarikiwa.
He was blessed.
Alisema sitaki, lakini huko nyuma akasema mbona nimekataa la baba mimi?
He said, I don't want. But later he said, why have I denied my father's word?
Kitu baba anataka ni nini?
My father wants me to go to farm.
Ni kungoja aje aombe msamaha.
I wait for him to come and I forgive, I apologize.
Hakumngoja baba aje, nisamehe, nimekosea sana mimi.
I wait for my father to come.
Uliniambia niende shambani lakini sikuenda.
You told me to go to the farm, but I never went.
Unisamehe.
Forgive me. No.
Akajua atakalo baba ni shamba ilimwe.
Whatever my father wants is the farm to be dug.
Akaenda shambani.
He went to the farm.
Haleluya.
Hallelujah.
Umesema nisamehe, lakini umefanya nini sasa?
Okay, I've said forgive me, but what have you done now?
Akabarikiwa mwana yule.
That son was blessed.
Kwa nini?
Why?
Ndiyo hakuamini kweli,
Truly never believed.
lakini kule kutokuamini si kitu.
But disbelief is nothing to him.
Huku nyuma akatubu, akaenda akafanya, akatenda lile lilokuwa limeagizwa, akabarikiwa.
He repented behind. Then he went and did what was commanded. He was blessed.
Hata wewe usikate tamaa, hata kama ulipinga juzi na jana, na juzi na jana ukapinga lile na ukapinga lile, leo ugeuke, ufanye la Mungu, utubu dhambi na kuacha, umtolee Mungu dhabihu kamili.
You too don't despair. Even if you opposed the other day and yesterday, you opposed that and that. Today you change and do what's godly and repent your sins and forsake them and give to God offerings.
Baraka ni zako.
The blessings are yours.
Haleluya.
Hallelujah.
Baraka ni zako.
The blessings are yours.
Maana wanaohesabiwa haki ni watendaji wa neno, si wasikiaji.
Because those who are counted righteous are the doers of the word, not the hearers of the word.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Na Mungu wetu hana upendeleo.
And our God is no respecter of person.
Usikate tamaa kwa sababu wasikia yule amebarikiwa na yule amepata na yule amepata.
Don't give up because you hear that one has been blessed and that one has been blessed too.
Haleluya.
Hallelujah.
Wametoa vyao vingi, nawe chako kidogo tolea Mungu.
They've given their plenty. You are little to give to God.
Anasema waliokuja saa 1, saa 3, saa 6, saa 9 na 11, dinari ni moja.
He says, those who came at 7, at 9, at noon, at 3, and 5, the reward is the same.
Maana wote wamefanya walioagizwa.
Because they've all done the work.
Haleluya.
Hallelujah.
Umwambie Mungu jioni ya leo, hata mimi nimejaa machozi na kulia moyoni mwangu, maana si mtendaji wa neno mimi, ni msikiaji tu.
You tell God this evening, I'm full of tears and crying in my heart because I'm not the doer of the word. I just hear the word.
Haleluya.
Hallelujah.
Nijalie nisiwe yule aaminie tu,
Enable me. I should not be that one who believes in the word only,
bali niwe mtendaji wa neno.
but I should be the doer of the word.
Maana wanaohesabiwa haki mbele za Mungu ni watendaji, si wasikiaji.
Because those who are counted righteous before God are the doers, not the hearers of the word.
Mahali pengine anasema katika Isaya, anasema mtu mimi ninayemwangalia ni yule asikiaye neno langu na kutetemeka.
One point he says, in Isaiah, he says, the one I'm looking at is that one who hears my word and trembles.
Maana yake na kutenda, huyo ndiye namwangalia huyo.
The meaning is he does. That's what I'm looking at.
Hana vingi, lakini chake kichache anatumia.
He doesn't have much, but the little he has is giving.
Haleluya.
Hallelujah.
Dorcas akabarikiwa maana alikuwa mtendaji wa neno.
Dorcas was blessed because she was the doer of the word.
Kornelio akabarikiwa kwa matendo yake.
Cornelius was blessed through his actions.
Yusufu akaokolewa kwa matendo ya kukimbia dhambi,
Joseph was saved through his actions of running away from sin.
si kwa imani tu, lakini kwa matendo.
Not because of faith, but because of the actions.
Haleluya.
Hallelujah.
Baraka ziko, amani iko, lakini je, wewe ni mtendaji unaposikia maneno ya Mungu?
Blessings are there. Peace is there. But are you the doer of the word when you hear?
Tufunge macho.
Let's close our eyes.
Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako. Ni mengi tumeyasikia tangu tuokolewe. Tumesikia mengi ya kutufaa, ya kututoa katika umasikini na kututimilizia uzima kamili. Lakini angalia Bwana, watu wako umeona wameacha, shetani ametia ndani mwao kutoka machozi na kulia, wameacha kuwa watendaji wa neno, na wewe hujabadilika Bwana. Ni wewe yule jana, leo na milele na milele, Bwana Yesu, na hutabadilika. Ulituitia mema ili ujitukuze maishani mwetu, lakini unatazama nani asikiaye na kutenda. Jalia kila mmoja wetu aliye hapa na aliye nje kuwa mtendaji wa neno Bwana. Asiwe tu mtu mwenye kuamini, maana unafanya kazi na watendao, si wale waaminio tu. Matendo ndio unayatazama kwa Mkristo, matendo mema kama Dorcas alivyotenda mema, kujaa matendo mema katika kanisa. Kifo kilipokuja, mtumishi wako Petro alipoomba, Dorcas aliinuka. Kornelio akamhesabia haki, alijua kuwapa watu sadaka na matendo mema na kumuomba Mungu daima. Hukumwacha, matendo hayo yakamfanya ahesabiwe haki mbele zako Bwana. Sante Mungu wa missionary ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu, bidii ile ya kwanza uliotupa kuwa watendaji wa neno, turegeshee bidii hiyo Bwana. Samehe watu wako wamejaa vilio mioyoni mwao na macho yao yanatoka machozi, na sivyo walivyoanza Bwana. Walikuwa watendaji wa neno, si wasikiaji tu. Bidii ile ya kwanza ya kutenda wasikiayo na kutimiza wayasikiayo, uwaregeshee bidii hiyo. Wasiwe watu, wasiwe humu kwa hasara Asante Baba kutenda kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele, hajabadilika.
Beloved brother, Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever.
Mbona umejaa machozi machoni kwako na kilio moyoni mwako?
Why are you full of tears in your eyes and crying in your heart?
Mtu kama mimi, mbona nimechelewa mema?
Such a person like me, why have I delayed to get good things?
Mbona nifanye kazi ya Mungu watoto wangu wakae bila kwenda shuleni?
I've been serving for God. People, my children are not going to school.
Anakuuliza, zuia sauti yako usilie, wala macho yako asitoke machozi, kazi yako itapata thawabu.
He's asking you, stop your voice from crying and your eyes from shedding tears. Your work will get a reward.
Mbona umeacha kazi ya Mungu?
Why you forsaken the work of God?
Umeacha kazi ya Mungu.
You forsaken the work of God.
Ndio maana Mungu amekaa kando.
That's why God is very much far from you.
Wanaohesabiwa haki ni watendaji wa neno, si wasikiaji tu.
Those who are counted righteous are the doers of the word, not the hearers of the word.
Maana kinachofanya kazi si imani tu,
Because whatever works, not only faith,
ni yule atimizaye la Mungu.
is that one who fulfills the word of God.
Mwambie Bwana nisamehe, ni mimi yule nimejaa machozi
Tell God, forgive me. I'm that one who is full of tears
na kulia moyoni mwangu, maana nimenyang'anywa kutenda.
and crying in my heart because I've been denied to do.
Si mtendaji wa neno tena, ni msikiaji mzuri na kuamini kuzuri, lakini nimenyang'anywa ile nguvu ya kutenda nisikiayo,
I'm not the doer of the word anymore. I'm just a good hearer and believing well, but I've been denied the strength to do what I hear, as I used to do initially.
kama nilivyotenda siku za kwanza wokovu wangu. Niregeshe bidii ile ya kuwa mtendaji wa neno, si msikiaji tu.
Restore in me the diligence of being the doer of the word, not the hearer of the word.
Maana bado wewe ni wa baraka, bado wewe ni wa kuponya, bado wewe ni wa kuokoa.
Because you are still of the blessings, you are still the healer, you are still the savior.
Unisamehe moyoni mwangu kwa kutoka machozi na kulia.
Forgive me in my heart for weeping and crying.
Uniregeshee bidii ile ya kuwa mtendaji wa neno kama ile ya kwanza.
Restore in me the diligence of being the doer of the word, as initially.
Najua mlianza vizuri, lakini mnatoka machozi na kulia, kule kunungunika na kulaumu.
I know that, but I'm shedding tears and crying, murmuring and blaming.
Hayo ndiyo machozi hayo, na huko ndio kulia huko.
Those are the tears. And that's what it means to cry.
Na si kwamba Mungu amebadilika.
I know that God has changed.
Umeacha kutenda la Mungu.
You've forsaken to do what's godly.
Kaini akaambiwa, kwani ukitenda haki si Mungu atakubariki?
Cain was told, if you do righteousness, then God will bless you.
Mbona uwe ndugu yako Habeli?
Why should you kill your brother Abel?
Ungechukua sadaka nzuri ukatolea Mungu, si mimi ningekubariki?
You would have taken good alms and give to God. I would have blessed you.
Maana alinyang'anywa kuwa mtendaji wa neno.
Because he was denied to be the doer of the word.
Hebu tumuombeni Mungu.
Let's pray to God.
Baba, asante Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Umeona ndugu hawa Baba, machoni mwao wanatoka machozi, moyoni mwao wamejaa kulia,
Maana umeniona Baba na
wamerudi kusujudia shetani.
Baba, ni mimi mwenye kusikia
Lakini Paulo na Yohana wakasema, hatutaacha Petro na Yohana, tulioyaona na kuyasikia hatutaacha kuyanena na kuyashuhudia.
Baba, nisamehe, ukaniumbie hiyo roho ya kuwa mtendaji, uniondolee roho ya kuwa msikiaji, maana kusikia Baba na kutenda kuokoa, lakini mtendaji wewe umesema unaamini na unapenda
Walidumu kutenda haki. Samehe Bwana watu wako, ponya Bwana watu wako, kila uzito ambao umeingia waregeshee bidii ile ya kutenda, bidii ile ya kutimiza neno lako Baba, kama Dorcas alivyodumu kutenda mema, kama Kornelio alivyodumu kutenda mema, ukamhesabia haki.
hiyo roho ya kutenda, niumbie roho ya kutenda sawa na mapenzi, ya kutenda, bali ya niondolee roho ya kusikia, ukanipe kule kutenda
Kaponye Bwana watu wako wawe watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu Bwana.
kuenenda sawa na mapenzi yako Baba, maana bila wewe Mungu niajalie ye Mungu, uniondolee Baba, unitawale Yesu Kristo.
Asante Baba kutenda kutimiza.
Ninakushukuru wewe, nikiamini Mwokozi mwema, unastahili sifa na Baba.
Bwana ni wewe yule jana, leo na hata milele. Nakushukuru Bwana Yesu na
Maana Mungu wa mwanzilishi, wewe ndiye kimbilio langu na nitawale na kutukuza wewe Masihi, nikiamini Mungu wa mwanzilishi,
utukuzwe Baba wa mbinguni, utukuzwe mchungaji mwema. Ulianza nasi vyema Baba, regeshea ndugu hawa Baba, wasamehe kule kulia machozi moyoni mwao, wasamehe kule kulia mioyoni mwao Baba, warudi kuwa watendaji wa kazi njema Baba.
natukuza nikiamini Mwokozi mwema. Asante Baba Mungu, ninakushukuru Baba, nikiamini Mwokozi mwema pamoja na
Turudi kupendana na kuhesabiana bora kila mmoja na mwenzake Baba.
kuwa wewe ndiye Baba ya wale wote wenye mwili.
Turudi kuwa watu wenye kazi njema,
Tizama mchungaji Yesu Kristo,
maana unahesabia haki watendao mema.
natukuza jina lako kwa hilo neno
Asante Mungu wa mishonari.
maana umeona Bwana Yesu, mimi ninaenda hasara Bwana, maana sina kule kutenda, bali na kule kusikia.
Bidii ile ya kwanza, bidii ile ya kwanza Baba, walioanza nayo ndugu hawa Baba, ukaitimiza
Na wewe unasema Mungu huwasikii, hupendi wale wakusikia, bali unapenda niweze kutenda.
uwaponye na kuwasamehe Kuwa wale waliao machozi,
Niajalie Mungu mwanzilishi hiyo roho
kuwa wale watokao machozi
nikaenende sawa na mapenzi yako, maana bila wewe Mungu wa mwanzilishi mimi siwezi.
na kulia mioyoni mwao, kazi yao Baba
Ninalikabidhi jina lako Baba maishani mwangu, Mungu, ukalitawale kwanza sasa Baba, ukanipe nguvu zako na ushindi wako Baba, ili nikaweze kuenenda sawa na mapenzi yako, ili nikaweze kuenenda katika zile kazi zako, ili nikakuone wewe kwa kila jambo, maana bila wewe Mungu wa mwanzilishi siwezi.
ipate thawabu. Ni asante yeye Mungu kwa mama mwanzilishi kwa pendo kubwa, kwa pendo kubwa. Dorcas akatenda mema ukamhesabia haki. Kornelio akatenda mema japo alikuwa taifa dhaifu, ukamhesabia haki.
Ndiyo maana Baba, niko mbele zako chini ya miguu yako nikiamini Masihi uko pamoja nasi, maana ulisema wanapokusanyana wakiwapo wawili hata watatu, wewe utakuwa kuwepo Baba.
Ni asante Baba wa Mungu, nakushukuru. Msaidie Baba, usaidie watu wako kuwa watendaji wa neno, si wasikiaji.
Na hakika leo tuko wengi, ni amani Baba ya kwamba uko pamoja Baba.
Uwasamehe kwa kulia machozi, macho yao yasitoke machozi, wana moyoni wasiwe wale waliao wanakuhuzunisha wewe Baba, bali uwaregeshee bidii ya kutenda mema, wafanye kazi yao kwa furaha,
Ni asante na kushukuru kwa hilo neno, maana umenipenda, ndio maana ukamtuma mtumishi wako Baba ndani ya msaidizi wako ili nikapate kuelewa na kuenenda sawa na mapenzi yako. Na kushukuru kwa hiyo roho ulioniumbia Baba ya kutenda kazi zako Baba, nisikie na kutenda, sio kusikia peke yake, maana kusikia Baba wewe huo huo Baba.
kwa uaminifu. Asante Bwana kutenda kutimiza. Asante Bwana kutenda kutimiza. Mungu usiye dhalimu Baba, Mungu wa missionari, uregeshee pendo la kwanza, bidii ya kwanza ya kusikia neno lako na kufanya, bidii ile ya kwanza, furaha ile ya kwanza, bidii ile ya kwanza ya kusikia na kutenda.
Ninakushukuru mwana wa Mungu kwa hilo neno Baba ulioniajalia watumishi wako, maana umenielewa vyema, umenijua ndani mwangu, umenifahamu Baba, ndiyo maana ukampa mtumishi wako kunena kwa usahihi Baba.
Maana wewe unafanya kazi na watendaji wa neno, si wasikiaji tu Baba.
Nami ninashukuru, maana nina uhakika, nina hakika Baba, maana nimependa na nimekubali katika moyo wangu Baba.
Ni asante Bwana kutenda. Asante Bwana Yesu kuponya Baba machozi ya watu wako na mioyo inayolia, usamehe Baba, waregeshee watu wako bidii ile ya kwanza ya kuwa watendaji wa neno, si wasikiaji tu.
Asante mwana wa Mungu, ninashukuru maana unanipenda na umenipenda. Asante Bwana Yesu Kristo, umeni Bwana uliye wewe
Maana unaowahesabia haki Baba ni watendaji, si wasikiaji tu, ili wasiwe humu kwa hasara. Ni asante Baba kutimiza kutenda. Asante Mungu wa mwanzilishi. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema zuia sauti yako usilie na macho yako yasitoke machozi,
He says, stop your voice from crying and your eyes from shedding tears.
kazi yako itapata thawabu.
Your work will get a reward.
Sasa angalia una kazi gani?
So look upon yourself. Which work do you have?
Jifunza kupenda ndugu,
Are you learning to love brethren?
funga kusamehe wengine.
Are you learning to forgive others?
Haleluya.
Hallelujah.
Na Bwana Yesu anasema yeye ayasikiaye maneno yangu na kuyafanya, huyo ndiye naye mhesabia haki.
That's the Lord Jesus saying, him who hears my words and doing them, that one there is the one I'm counting righteous.
Na yeye hana upendeleo.
And it's no respect of persons.
Usikate tamaa, maana yule unasikia alipata hivi muujiza ule.
Don't despair because that has received this and this.
Baraka ni zetu, na mtumishi wa Mungu ameshaomba.
The blessings are ours. The servant of God has already prayed.
Leo anatukuza Mungu kule nyumbani.
Today I'm glorifying God in my place.
Kumbe ilikuwa hata kujajenga jiwe hapa napo pia. Jamani.
He would have constructed such a house in this place.
Tulisikia huko Mariakani kuna jiwe. Na tuliona na kazi sio na maana huyu.
We thought maybe it's not doing good in Mariakani.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanatukuza Mungu wa missionary si mimi.
They're glorifying God of missionary, not me.
Amen.
Amen.
Mungu alituita ili atimize mema ndani yetu, lakini kazi ya Mungu haifanya huku umejaa maneno mengi na kunungunika na kulaumu, mambo si kama huko ni kulia huko.
God called us so that he may fulfill good things in us. But you're working for God while murmuring and blaming. That's crying.
Anasema zuia sauti yako usilie, na
He says, stop your voice from crying.
kazi yako itapata thawabu.
Your work will get a reward.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anahesabia haki watendaji wa neno.
God is counting righteous the doers of the word.
Amen.
Amen.
Waomba tufunge macho.
I ask you to close our eyes.
Ndugu David Nyule, pastor wetu, atufungie ibada kwa maombi.
Pastor David Newley to close the service of the hour of prayer.
Msaidizi wa mtumishi wako Bwana, maana wameona maangamizo yetu Bwana, umenena kwa ujasiri ndani Bwana, msaidizi wa mtumishi wako Baba. Ninakushukuru mchungaji mwema kwa pendo kuu, mwana wa Mungu, maana tazama Umetukusanya Bwana kwa maombi ya mtumishi wako Mzee Emmanuel Mzungu. Baba mbinguni, asante kwa ule ujumbe wa ajabu uliotuajalia jioni ya leo, Mwokozi mwema, maana umetuona Bwana ni watu wa kusikia lakini hatuna matendo, ni watu wa kusikia Bwana lakini hatuna matendo katika neno lako Baba. Asante Mwokozi mwema, umeona vile Roho yako Mtakatifu amelia Bwana ndani ya msaidizi mtumishi wako Baba, nami naamini Bwana kile aliyelia Bwana umepokea kilio chake, mwana wa Mungu, umetuajalia sote Bwana kuwa Bwana kusikia na kuwa na matendo ya kupendezayo Bwana yatupasayo, mwana wa Mungu. Baba, tazama ibada hii tumeanza mikononi mwako kwa amani, na hivi sasa Bwana tunarejesha mikononi mwako. Mungu wa mwanzilishi Baba, mufinike Bwana mtumishi wako mwana wa Mungu na utukufu wako Bwana, na wingu lako lenye uwezo na mamlaka Bwana liwe juu Baba mbinguni ya familia ya mwanzilishi wako Bwana. Asante na kushukuru mchungaji mwema, ninaamini Bwana hata mnenaji ambaye ni msaidizi wa mtumishi wako Bwana, pale mahali ambapo hilo neno Bwana limetoka Bwana lakulijaliza mara dumu ili siku nyingine Bwana hata hapo kesho tukapate kula na kunywa, mwana wa Mungu. Baba mbinguni, ninakusihi Mwokozi mwema, tufinike na utukufu wako Bwana, linda watu wako Bwana mahala popote walipotoka, uwafinike Bwana na utukufu wako, uwawezeshe kurudi kwa amani kama ilivyo mapenzi yako Bwana Yesu. Asante Mungu wa mwanzilishi, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Asante.
Asante Bwana Yesu. Amen.
Asante Bwana. Amen.
Bwana Mungu amwanzishe atubariki sote kwa jina la Yesu.